نون نون قلم من وحي القرآن. نون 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 قلم من وحي القرآن. نون نون يكتب لي شعرا موزون. نون نون قلم من وحي القرآن. نون نون يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان. يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه.
Tumaini katika Kristo sawa na waume. Nauliza wanawake wa Waislamu wako na tumaini?
إن الله الخالق ربي يكتب لي في حب
Kwa sababu tunaambiwa wale wanaume wa Kiislamu katika ahera watapewa wanawake 72, nao wanawake wa Kiislamu wanatumaini.
Walimu wa Kikristo tafadhali tulieni. Haya. Yusufu, utaniruhusu ujibu hiyo swali hata kama iko nje ya mada, ujibu hiyo swali. Iko ndani ya mada eh? Haya. Yusufu, nimpe dakika 5 eh? Tulia bwana. Dakika ni 5. Ni 5 tu, ngoja kidogo.
Unajua nimeona unashauriana, kwani wataka kunipa tatu?
Nimesema ungoje kidogo. Sasa bwana, huyu jamaa anakimbia mbio. Unajua kuna mtu alikimbia mpaka soksi ikatoka, kiatu ikaachwa mguuni. Aya. Anza basi.
Haya, msomaji, kwanza mimi kabla nieleze kuhusiana na tumaini la wanawake wa Kiislamu, maana ni swali kidogo sana, ama niwache nieleze alafu niendelee. 40 40 Qur'ani, hiyo ndio tumaini ya wanawake wa Kiislamu.
40 40 Qur'an.
40 ndio.
Nimefika mwalimu.
Hebu tuwape tumaini wanawake, alafu turudi tuwapeleke hao wengine motoni. Tena nini?
Afanyaye ubaya atalipwa ile sawa na huo uovu wake,
Afanyaye ubaya, mwenye kufanya ubaya analipwa sawia na uovu wake.
na afanyaye wema
Na sikiliza mama, umeuliza swali nzuri. Anayefanya wema
akiwa mwanamume
akiwa mwanaume
au mwanamke
au ni mwanamke, lakini sharti ni Muislamu, awe mwanaume au mwanamke, ndio
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, yani paradiso,
wanawake wa Kiislamu wataingia wapi?
paradiso, waruzukiwe humo bila
Ndio hisabu. Kwa hivyo matumaini ya wanawake wa Kiislamu wataingia paradise, waruzukiwe humo bila nini?
hisabu wa Kiislamu.
Pamoja na wanaume wa nini? Aje atuoneshe andiko kwanza. Unajua alileta statement andiko, mwanamke mmoja wa Kikristo ataingia huko leo.
Ambao mnasikia sauti hii kwa mada husika ya siku ya leo inayouliza ya kwamba ni dini gani ya kweli na ya uzima, ama dini gani ya kweli? Maana leo dini zimejaa na kila dini inadai ni ya Mungu. Sasa leo, maana tuko katika dini mbili katika uwanja huu, tuko na dini ambayo inaitwa Uislamu na tuko na dini inaitwa Wakristo. Sasa ni gani ambaye ni ya Mungu na ni gani ambaye ni ya kweli, ambao manabii wote waliotumwa na Mungu walipita ndani yake? Kwanza, kabla sijakuelezea habari za hiyo dini, ningetaka nikuelezea kwamba jina dini lenyewe sio jina ambalo ni la Kiswahili. Katika lugha ya Kiswahili hakuna jina dini. Kiswahili inageuka inapata jina lingine linaitwa jia. Jia ni Kiswahili, dini ni Kiarabu. Unajua Kiarabu na Kiswahili zinaenda kana kwamba zinaoana. Sasa ili niweze kuelewa ama kukuleta msikilizaji uweze kuelewa kile ambaye nimetaja, ningetaka nitumie Qur'ani na Biblia kuingiza pointi yangu hiyo. Naomba unisaidie Qur'ani 3 aya yake ya 99. Hiyo itakuwa imeniruhusu kutumia jina jia, niwachane na jina dini. Soma hiyo.
Inasema, sema enyi mliopewa kitabu,
Sema enyi mliopewa kitabu,
kwa nini mnawazuilia watu na njia
mnawazuilia watu na njia.
dini ya Mwenyezi Mungu?
Kwa hivyo njia ni dini, dini ni njia, kwa sababu leo tunaongea Kiswahili, hatuongei Kiarabu. Kwa hivyo tunazungumzia ni njia gani ya kweli na ya uzima, Ama ni njia gani ya Mungu? Naomba unipe kitabu cha Ayubu 4:6 tuone nayo Biblia kama itakubali ya kwamba Biblia ikubali njia ni dini, lakini sio njia zote ambazo ni dini, maana hata hii ni njia lakini si dini. Sasa hatuzungumzii hii, tunazungumzia njia ya Mungu. Soma hiyo inasemaje?
Inasema, je, dini yako si mataraja yako na matumaini yako si huo uelekevu wa njia yako?
Aha, dini yako. Aha. Unaona, Biblia nayo ikakubali kumbe dini ni njia. Qur'ani ikakubali dini ni njia. Kwa hivyo njia gani ya kweli na uzima? Sasa njia ziko nyingi, maana watu huwa wanatengeneza njia zao zingine ambazo zimenyooka. Hebu nisaidie 12:15 kitabu cha Methali. Hapo kuna njia ya mpumbavu na imenyooka, lakini si ya kweli. Soma hiyo.
Inasema, njia ya mpumbavu
Njia ya mpumbavu
imenyoka machoni pake mwenyewe.
imenyooka machoni pake mwenyewe. Kwa hivyo si ya kweli, ni ya mpumbavu, lakini imenyooka machoni pake. Sasa ile ambayo tunatafuta leo ni ya kweli na ya uzima. Naomba unipe 16:25 kitabu cha Methali niweze kueleweka ya kwamba sio njia zote ambazo ni dini. Kile ambayo tunazungumzia ni njia ya kuenda kwa Mungu ama dini ya kwenda kwa Mungu. Soma hiyo.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Iko njia ionekanao kuwa sawa machoni pa mtu.
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Aha. Kwa hiyo kuna njia ambazo watu waangalia wanaona kama siko sawa, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hivyo njia ya kweli na ya uzima ni moja, lakini njia ziko nyingi ambazo sio za kweli, lakini ya kweli ni moja. Sasa tunatafuta ya kweli, maana ziko nyingi. Sasa ya kweli itakuwa gani? Kwanza ningetaka unipe Matendo ya Mitume 9 aya yake ya 2. Kuna jambo ambalo ningetaka nilitoe pale, alafu niweze kutengeneza mazingira ya kupita katika sehemu ambaye nahitaji kupita.
Inasema 9:2 Matendo.
Aha. Hey.
Akataka mpe barua za kwenda Dameski
Akataka apewe barua za kwenda Dameski
zilizoandikwa kwa masinagogi,
zilizokuwa zimeandikwa kwa masinagogi,
ili akiona watu wa njia hii
akiwaona watu wa njia hii.
waume kwa wake wafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Kwa hivyo wakati ambapo Paulo alikuwa anatumwa ndio wafunge watu fulani, tunaambiwa ni watu wa njia hii. Kwa hivyo kuna njia yenye walikuwa wanafuata. Hiyo njia ambayo walikuwa wanafuata, naomba unisomee aya ya 5 hapo hapo.
Inasema 5, akasema, unani e Bwana?
Inasemaje? Akasemaje? Unani wewe Bwana?
Naye akasema, mimi ni Yesu unayeniudhi wewe.
Akasemaje? Kwa hivyo alikuwa anamuudhi Yesu. Wafuasi ambao ni wa Yesu wanaitwa watu wa njia hii. Wakristo ni watu wa njia hii ama watu wa dini hii. Wafuasi wa Kristo wanamfuata Yesu, Yesu akiwa njia, Yesu akiwa dini. Swali inakuwa ni ya kweli ama si ya kweli? 14:6 kitabu cha Yohana.
Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia
Akajibu akasemaje? Sasa Yesu mwenyewe akasema kwa mdomo wake, mimi ndimi njia na kweli.
na kweli na uzima.
Kwa hivyo Yesu ni njia na ni ya kweli na ya uzima, na wale wanamfuata Yesu wanafuata njia hiyo ambaye Yesu mwenyewe ndiyo njia ya kweli na ya uzima. Hiyo nafikiri imeeleweka ya kwamba njia ni dini, Yesu ni njia, wafuasi wake wanaitwa watu wa njia hii, na huyo ambaye anaitwa njia ni Yesu mwenyewe. Sasa Yesu wakati alipokuwa na wafuasi wake, wafuasi wa Yesu, na leo najua ya kwamba wengi ambao wanapatikana Bomet ni wafuasi wa Yesu, ni watu wa njia hii. Naomba unipe Marko 9:41.
Marko 9:41.
Hey,
Biblia Takatifu inasema, kwa kuwa yeyote atakayewanyesha nyinyi kikombe cha maji
inasemaje? Kwa kuwa yoyote. Unaona, Yesu anawaambia wanafunzi wake, Yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji.
Kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Ehe, unaona hapo wafuasi wa Kristo wanaitwa watu wa Kristo. Kristo ni Yesu, wafuasi wake wanaitwa watu wa Kristo, ama kwa jina lingine wanaitwa Wakristo wakiwa wengi. Galatia 3:29. Wakiwa wengi wanaitwa Wakristo, akiwa mmoja anaitwa Mkristo. Soma hiyo inasemaje?
Inasema 3:29 Wagala.
Ehe,
Na kama nyinyi ni wa Kristo,
na kama nyinyi ni Wakristo, basi
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
na warithi sawasawa na ahadi.
Yaani andiko lishasema kama nyinyi ni Wakristo wengi ni uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Hao ni Wakristo wengi, na ukiwa mmoja, naomba unipe Petro wa kwanza 4:16. Huyo ni Mkristo mmoja. Sasa wafuasi wa Kristo wanaitwa watu wa njia hii ambaye tumepata ni ya kweli na uzima. Sasa leo kile ambaye nitangoja niambiwe kwa mwalimu mwenza, Uislamu ni dini ya kweli na ya uzima, nitangoja. Uislamu ni njia ya kweli na uzima, nitangoja. Niipate andiko hiyo. Soma hiyo.
Inasema lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo,
Inasemaje? Aha. Hapana. Soma vizuri.
lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo,
Aha. Aha. Ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya,
asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Kwa hivyo Mkristo ni mmoja, asione haya, amtukuze Mungu katika jina hilo. Wakristo ni wengi, ni uzao wa Ibrahimu, warithi sawasawa na ahadi. Hiyo ndiyo maana tunaitwa Wakristo, maana tunamfuata Kristo. Swali ni je, wale ambao walikuwa mitume wa zamani waliweza kuwa Wakristo ama Wakristo ni hao ambao wanapatikana Bometi? Kwanza nipe 12:2 wa Ibrania.
12:2 Waebrania inasema tukimtazama Yesu Kristo
Hey, inasemaje? Tukimtazama Yesu Kristo mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Kwa hivyo imani hiyo ya Wakristo Yesu mwenyewe akaanzisha na ndiyo atakayeitimiliza, na ni imani ambayo tumepata ni njia ya kweli ya uzima. Tumeshapata hivyo kwa maandiko. Sasa tunaingia kipengele B ya kwamba manabii waliotumwa na Mungu kuanzia Adam, kuanzia Musa na wengine wote, inawezekana walikuwa Wakristo ama haiwezekani. Petro wa kwanza 1:10-11. Soma hiyo.
Inasema na katika habari ya wokovu huo
Ndio. Na katika habari ya wokovu huo
manabii walitafuta tafuta
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, aha,
na kuchunguza chunguza, ambao waitabiri habari ya neema itakayowafikia nyinyi,
ambao manabii hao wote walitabiri habari za neema itakayotufikia sisi.
wakatafuta ni wakati upi
Wakatafuta ni wakati upi ndio
na ni wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
ulioonywa na Roho wa Kristo.
aliyekuwa ndani yao.
Kumbe Roho wa Kristo alikuwa ndani ya manabii wote waliokuja duniani. Sasa Yesu akiwa njia ya kweli na uzima, na manabii wote walikuwa na roho wake, bila shaka wanakuwa Wakristo. Sasa tunakuja tunauliza Musa, wewe Musa na wafuasi wako wana wa Israeli mlikuwa Wakristo ama hamkuwa Wakristo? Naomba unisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 aya yake ni ya 2, teremka polepole, maana Qur'ani imekuja juzi na hivi vitabu vingine vilikuwa vimetangulia zenye habari mzuri mzuri. Hebu soma tusikie.
10 aya ya 2 inasema wote
Inasemaje? Wote wana wa Israeli.
wakabatizwa wao wa Musa,
Kumbe wana wa Israeli wakafanyaje?
wakabatizwa.
Kwa hivyo wana wa Israeli walibatizwa, kwa hivyo hawakuwa Waislamu wana wa Israeli, maana Waislamu hawabatizwi. Wana wa Israeli wakabatizwa wawe wa Musa. Teremka chini.
Inaendelea kusema mwalimu wangu, katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho,
Katika wingu na katika bahari wakala chakula kile kile cha roho,
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho uliowafuata.
ndio
Inasema kwa maana walinywea mwamba wa roho uliowafuata,
waliunywea mwamba wa roho uliowafuata,
na mwamba ule
Ni Kristo. Kristo alikuwa anawafuata wana wa Israeli maana walikuwa Wakristo. Sasa tunakuja tunauliza Musa, kama kwa sababu yeye alikuwa na wana wa Israeli, walikuwa kanisa ama walikuwa msikitini? Matendo 7:37.
Haya. Haya. Dakika 7.
Na inatosha hiyo, na ugeni bei ikifika 10. Soma hiyo.
7:37 Matendo inasema kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Ndio
Musa huyo ndiye aliambia Waisraeli,
Musa huyo ndiye aliyewaambia wana wa Israeli.
Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Ndio. Aha. Maliza.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Yeye Musa alikuwa kanisa jangwani, sio msikitini. Kanisa ni kusanyiko la wana wa Israeli ambao walikuwa kanisa la Mungu na Musa alikuwa ndani yao. Sasa kwa maana tumepata ya kwamba Ukristo ama Wakristo walitangulia, walikuwa na manabii wote. Sasa Uislamu umetangulia ama umekuja nyuma? Naomba unipe hii Qur'ani, tafsiri ya Barwani. Tafsiri ya Barwani, Qur'ani 16:125. Yaani mimi sitaongeza kitu. Kile ambaye Qur'ani itasema hiyo ndio nitatumia. Naomba unisaidie katika maelezo ya chini ya hiyo aya. Tusikie sasa Qur'ani inasema Uislamu umekuja juzi ama Ukristo umekuja juzi. Soma hiyo.
Najadiliana na watu wa dini
Ujadiliane na watu wa dini zilizofanyaje?
zilizotangulia.
Zilizofanyaje? Dini hizo ni gani?
Inaendelea kusema katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo.
Wa nani? Aha. Hiyo ni Qur'ani imesema Wakristo na Wayahudi walitangulia Waislamu. Sasa kama Waislamu walitanguliwa na Wakristo, basi Waislamu walikuja nyuma. Qur'ani 62:3. Mimi sitaongeza kitu.
Inasema maana hakupingana pinga Qur'ani.
Aha. Mimi akikuja kupiga nitapata ya kwamba Qur'ani ndio ikadanganya. Sasa soma andiko lisikie.
Inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao.
walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Nani? Nani? Hiyo ni Qur'ani imesema Waislamu walikuja nyuma na ikasema waliotangulia. Ninaona kuna wazee pale wamefurahia sana, mbarikiwe. Sasa hivyo ya kwamba walikuja nyuma na Wakristo walikuwa wametangulia kwa mujibu wa Qur'ani. Sasa kama walikuja nyuma, lazima kuwe na mwanzilishi. Mwanzilishi ni nani? Wa kwanza kuwa Muislamu ni nani? 6:14 Qur'ani, hakuna kifua.
Inasema sema, je, nifanye Mola wangu si kama Mwenyezi Mungu,
Hey, ndio Mtume anasema niseme nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
naye hulisha wala halishi?
Aha.
Sema,
Mtume Muhammad sema hakika mimi nimeamrishwa.
hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Ehe. Oh, kumbe mtu wa kwanza kusilimu alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye wa kwanza kusilimu, na kwa sababu alikuwa wa kwanza kusilimu akaleta Uislamu duniani ama ulikuwepo.
Sallallahu.
Qur'ani 12 aya yake ya 20 na upiga mchuzi wake, inaitwa sababu nusuri ya aya.
Inasema sababu nzuri kwa ajili ya muda.
Ndio unaona kuuzana
Unaona kuuzana kulikuwa kwa zaidi ya miaka 4000
kulikuwa zaidi ya miaka 4000 ati
kabla ya kuja dini hii ya Kiislamu aliyokuja
nani nani?
nayo Nabii Muhammad.
Sasa mtu anaweza akasema kuja nayo Maka, sio kuja nayo duniani. Sasa naweza kusema hii microphone nimekuja nayo hapa, ni mimi nimeanzisha. Sasa mimi nataka nitoe hoja ya kwamba nikuje nayo duniani. Chukua maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 18. Si kuja nayo Maka, ni kuja nayo ulimwenguni. Hiyo nimeua. Ehe, ndio.
Chamende juu ya msalaba. Inasema Muislamu wa mwanzo kabisa
Muislamu wa mwanzo kabisa, ndio.
Bibi Khadija binti Khuwailid. Bibi huyu alisilimu siku hiyo hiyo, akafanya ibada na Mtume usiku ule ule
Ehe, maliza. Ya nani?
kabla ya mtu yeyote ulimwenguni.
Ya nani? Kumbe ni wapi? Sio Maka. Hiyo ya Maka nimefuta, labda hiyo kitabu iko inaongea uongo.
Hiyo sio uongo.
Sasa kwa sababu haiwezi kuongea uongo, ilikuja ikawa ndio ya kukuja ulimwenguni. Sasa ikawa si ya kweli, Lazima Waislamu watafute ya kweli. Qur'ani 5:35. Sasa Uislamu sio dini ya kweli, lazima mtafute ya kweli. Soma hiyo.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia, tafuteni njia ya kufikiria pepo yake.
Ndio. Ati nini? Kumbe Waislamu wanaambiwa watafute nini?
Njia
Njia. Na tunatafuta njia ya kweli, na wanaambiwa watafute nini?
kweli, Njia
Njia ya kweli. Sasa Waislamu mkienda msikitini, najua kila siku mnaenda kuswali mara tano, na kuna maneno mnasemaga, tuongoze katika njia iliyonyooka, tuongoze katika njia iliyonyooka, kila siku mara tano mnaomba njia.
Ihdina siratal mustaqim.
Wanasemaga hivi kila siku mara ngapi?
5.
Wanaomba nini?
Njia.
Sasa tunataka tuwapee leo, wasiwahi kuomba tena.
Haya.
14:6 Yohana nimalize.
Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia,
Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na nini?
kweli na uzima. Uzima.
Kwa hiyo Waislamu wafuate nani?
Yesu.
Ambaye ndiye njia, kweli na nini?
Uzima.
Msiombe tena njia, tumewaonyesha. Shukrani.
Una dakika haya.
Haya, hapana, siachi hiyo dakika 1.5
Una dakika 1.5.
Naam.
ndiyo siwezi nikaacha, kwa sababu Yesu ndiye njia ya kweli na uzima.
Haya.
Nipe 10:10 Yohana Injili.
Naam. 10:10 Yohana Injili.
Ndiyo
Yesu anasema maneno matamu.
anasemaje?
Anasema
Ndiyo mimi Yesu.
mimi Yesu mimi asema 10:10, mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Ndiyo ili
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
kumbe wale wanafuata njia ambaye ni Yesu wanapata nini?
Uzima.
Uzima wa milele. Nafikiri ya kwamba nitakuja nisikilize ugonjwa mwingine. Unajua lazima watu wakuwe na ugonjwa kidogo kidogo ambaye inatakikana itibiwe, Acto, Panado ama ifanyiwe operation, yani ile chinja.
Sindano.
Sasa nafikiri nitarudisha kwa mwenyekiti, alafu nitulie pale nikunywe maji, alafu ningojee mambo mengine ambayo itakayekuja baadaye. Shukrani.
Asante, asante Mwalimu Dasha kwa sababu ya kujenga mada. Kumbuka kwamba tunasema mada dini ya kweli ni ipi? Hiyo ndio tunazungumzia jioni hii ya leo, na Mwalimu Dasha sasa amejenga mada yake vizuri, na ninapenda kumkaribisha mwalimu wa Kiislamu naye bila kuharibu wakati, ili naye aje atetee hoja upande wake, ili maneno iwe sawa sana. Kumbuka kwamba tunasema kwamba maneno tunayozungumza hapa ni ya amani, kwa hivyo usifikiri tunapigana, ni kuelimishana. Ndio maana unasikia walimu wakitoka kitabu kwenda kitabu, kitabu kwenda kitabu, si mawazo yao wenyewe. Mwalimu Yusufu, karibu.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao sio Waislamu, amani iwe pamoja nanyi, maana hii ndiyo salamu ya peponi. Yaani katika mada ya leo salamu inaingia ndani sasa. Walisema oh, salamu sijui nini. Hii ndiyo salamu, sio kubusia mwa, hakuna. Salamu ni asala. Hebu Qur'ani suratul Yunus 10:10 tuwape shindano kwanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hii Bwana asifiwe, sijui mlitoa wapi ati ni salamu. Hata Kiswahili chenyewe kabisa kinasema Bwana sio salamu.
Asifiwe.
Tonga chini.
Inasema ibada ya umma itakuwa kusema
Ndio ibada ya watu wa peponi, watu ambao wataingia paradise, kina Yusufu hao, itakuwa kusema
subhanaka Allahumma, utakatifu ni wako wewe Mwenyezi Mungu,
subhanaka lahumma, yani utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu tu peke yake,
na maamkiano yao humo
na maamkiano yao humo.
ni kusema salamun alaikum,
Kwa hivyo watu wa peponi wanasalimiana vipi?
assalamu alaikum.
Ukija hapa Bomet wanasema kalie cha Jehova ovro enokwel. Kalie cha Jehova ovro enokwel. Yani peace be upon you. Ukienda hapa jirani Kisumu Dala wanasema kuimanya sai obeti kodu duto. Unasikia hiyo? Kuimanya sai obeti kodu duto. Yesu anasema shalom alayhi. Msomaji wapi?
Mwalimu,
20:19 kitabu cha Yohana.
ikawa
Unasikia ukifuata Yesu utakuwa Muislamu, maana hii mafundisho yake ya Kiislamu tupu. 20:19 Yohana.
jioni siku ya kwanza ya juma,
Ilikuwa Nyumba walikuwa wakiogopa kukung'utwa na Mayahudi. Teremka chini.
Milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndio.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani, amani iwe kwenu.
Akafanya nini? Akawaambia nini? Amani, amani. Assalamu alaikum, peace be upon you. Ndio salamu ambayo tumefundishwa. Msomaji, twende Mithali 17:18.
Mwalimu ajitetee,
Bwana Dasha hapo ameanza kwa kujitetea, maana mimi nimesubiri for 20 minutes. Dasha hajatupatia Ukristo dini hapo. Dakika 20 zote zimeenda wastage. Sikupata hata pointi moja, wala sikupata hata andiko moja inayofundisha Ukristo dini. Maandiko yake yote ilikuwa Wakristo, watu wa Wakristo, Mkristo, Wakristo. Hapa hatuzungumzii Mkristo wa Kristo. Sijui Dasha tutapanga mada tena, urudi tena uanze ama itakuwaje? Kwa sababu hapa hatuzungumzii Wakristo. Wakristo ni watu. Tukianza kuzungumzia Wakristo na Waislamu tutapoteza mada, kwa sababu kunao wameweka baa, kuna wengine wanauza bangi, kuna itakuwa si mada. Kuna wengine watukufu wanaenda katika nyumba za ibada hawakosei. So tukiongelea Wakristo watu ama Waislamu watu, tutapoteza mwelekeo. Isipokuwa ni vile hakuna muda, ningekaa chini niseme usimamishwe tena dakika 20 utuoneshe Ukristo dini, sio tufundishe Wakristo watu. Hatutaki kujua Wakristo ama Waislamu, tunataka kujua Ukristo ama Uislamu. Watu wachana nao. Twende ajitetee
ajitetee kwanza huonekana kuwa ana haki,
kwanza, uonekana kuwa ana haki, lakini
lakini jirani yake huja
na kumchunguza, tumchunguze kiasi. Amekuja kwa sababu anajua Uislamu ni njia imenyooka. Akasoma Mithali 16:25, ati anajaribu kuweka nini chimo kabla ama kuziba ukuta, utajenga ufa hapa.
magugu.
Teremka chini, Mithali 16:25
Mithali ngapi mwalimu? Mithali 16 aya 25.
25, ndio 25.
Mithali 16 25. Mbona napotea?
Mimi nimeona maandiko yake yote, hata hakuna ya kufuatwa, ni kidogo sana. Pointi ambazo nimeshika kwake ni kwamba Ibrahimu, uzao wa Ibrahimu, kwa kuwa nyinyi mmekuwa uzao wa nyinyi ni Wakristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu na mrithi sawasawa na ahadi. Hiyo ni 3:29 Galatia, hiyo ndio nitafanyia musasa. Akasoma Petro wa kwanza 4:16, alafu ingine yote haina maana, kwa sababu Waibrania 12:2 inasema Yesu ndiye mwanzilishi wa imani yao. Sasa kama Yesu ndiye ameanzisha imani yenu, mnamuuliza Musa nini? Ina maana Musa hakujua imani yenu, Daudi hakujua imani yenu, Ibrahimu hakujua imani yenu. Yaani Biblia inajichanganya kweli. Hebu twende hapo kwanza.
Inasema Mithali 16:25, iko njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu,
Ndio. Kwanza sio machoni mwa Mungu. Hiyo njia inaonekanaga kuwa safi machoni pa mtu,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
mwisho wake ni njia za mauti. Je, Uislamu uko safi ama umenyooka machoni pa watu ama umenyooka mbele ya Mungu? 626. Sio mbele ya macho ya watu.
626 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasema nini? Ndio,
626 haya inasema hivi mwalimu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako
ndio. Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako.
iliyonyooka,
Kwa hivyo Uislamu ni dini imefanya nini?
imenyooka mbele za Mungu, mbele ya macho ya watu.
Mbele ya nani? Sio mbele ya macho ya nani? Msomaji, hizo zinaitwa ain, zishindwe katika jina langu.
Mwalimu Rivasaika, mwalimu
Msomaji akakiri mwenyewe akasema kwamba Ibrahimu hakuwa wa dini yao, hakuwa Mkristo. Daudi hakuwa Mkristo, Musa hakuwa Mkristo. Akakiri manabii wote hawakuwa Wakristo, kwa sababu kulingana na imani yake, mwanzilishi wa imani yake ametuambia ni nani? Waibrania 12:2 Maliza mada huu.
Waibrania,
Na tunaulizana ni ipi dini ya manabii. Amefunga chapter. Yaani amejichanganya kutupu, yaani kazi yake ilikuwa kujichanganya hapa. Ina maana amekuja kutoa mada bila kujipanga. Ningeomba apewe nafasi nyingine apande akiwa amejipanga, maana hakuwa amejitayarisha. Teremka chini.
tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Tukimtazama Yesu. Kwa hivyo mwenye kuanzisha na kutimiza imani yao ni nani?
Yesu
Ina maana Musa hakuwa wa imani, Daudi hakuwa wa imani, Ibrahimu hakuwa wa imani.
ya imani hiyo yao ya Kikristo.
Alafu akachanganya sasa, akatoa Wagalatia 3:29, Kiswahili kikamchanganya.
Wagalatia 3:26.
3:29. Kwa hivyo ukija kutuambia Musa alikuwa Mkristo, utakuwa ni mwongo mkubwa. Ukija kutuambia Daudi alikuwa Mkristo, wewe utakuwa mwongo. Ikiwa Yesu ndiye ameanzisha, vipi tena Ibrahimu awe Mkristo? Teremka chini.
Kwa kuwa nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Kwa kuwa ndio
Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo.
29.
29.
Ndio.
Na kama nyinyi ni wa Kristo,
Na kama nyinyi ni Wakristo, basi
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
sasa shida iko wapi? Kama nyinyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Nabii Ibrahimu. Shida iko wapi? Hata Waislamu ni uzao wa Nabii Ibrahimu, hata Baniani ni uzao wa Nabii Ibrahimu. Sisi tuko katika kizazi cha Nabii nani?
Ibrahimu
Na unajua baba anaweza azaa askari, azae mwizi, na huyo huyo baba azae daktari na azae mwalimu.
mwizi kabisa kabisa
So kuwa kwamba mmetokana na Ibrahimu sio kusemekana ati nyinyi ni wazuri. Tuko pamoja?
kabisa, mwalimu,
Maana baba anazaa watoto tofauti tofauti.
tofauti tofauti.
Washindwe katika jina langu. Ibrahimu ni Mkristo. Twende Qur'ani 3:67.
Rivers
67, tuone kama Ibrahimu ni wa dini yao. Kwanza mimi hata ndio nataja Ukristo, huyo hakuweza kutaja Ukristo.
3:67.
Amesema wao ni wafuasi wa huyo ama ni wafuasi wa hiyo. Sasa hiyo ipi? Ndio nilicheka pale.
Haya, dakika 10.
Zatosha kumtoa Dasha kanisani zimpeleke msikitini. Teremka chini.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala safi. Akakimbia akasema kwamba Musa alikuwa na kanisa lini?
Jangwani
Kwa hivyo kwa vile Musa alikuwa na kanisa jangwani, basi ni wa dini yao. Kanisa ndani ya Biblia sio ile jengo unaendaga huko, sio haya majengo. Kama Musa alikuwa kanisa jangwani, alikuwa gani? Alikuwa SDA, alikuwa PAG, alikuwa Maranatha, Magololokia, ama alikuwa ya All?
Kaboronokia.
Msomaji, tupe tafsiri ya neno kanisa.
Mwalimu, Biblia inasema kanisa, maana ya neno kanisa,
Biblia inasema nini? Kanisa. Maana ya neno kanisa, kanisa ni nini?
kanisa katika Kiyunani eklesia, yaani mkutano.
Yaani kumbe kanisa sio jengo vile unafikiria, ni mkutano. Kwa hivyo Musa alikuwa na mkutano nini?
Jangwani
Ndivyo hivyo, hiyo ndio tafsiri halisi. Musa alikuwa na mkutano, kama vile saa hii Yusufu ako na mkutano wapi?
stage
Stage hapa ni kanisani sasa. Ni kanisa jengo.
ashindwe.
Msomaji akawa amechanganyikiwa, ati kwa sababu Waislamu wanaambiwa enyi mlioamini tafuteni njia za kufikia pepo ya nani?
Mwalimu ya Mungu,
Akafikiria kwamba hatuna. Msomaji, kwanza tumpe dose sindano kubwa katika Sefania 2:3.
mwalimu kabisa. Sefania, aya Sefania 2:3.
2:3. Harakisha.
Inaharakisha mwalimu.
Nataka nionyeshe dini ya Uislamu kwa dakika 5 za tosha.
Sefania mwalimu, unafika. Kitabu imejificha kidogo, samahani.
Sefania 2:3, Zakaria, Sefania nadhani.
Aya Zekaria, Sefania, niko hapo mwalimu. Nishafika. Ngapi mwalimu?
2:3.
2:3.
Ndio.
Umekuwa busy sana wewe.
Sasa atasoma sana. Teremka chini.
Inasema 2:3.
Ndio.
Inasema hivi: mtafuteni Bwana.
Kumbe nyinyi mnaambiwa mtafute nani?
Wamtafute Bwana.
Ina maana hawana nani?
Hawana Bwana.
Kama tunapoambiwa tutafute njia za kufikia pepo za Mungu, hatuna Mungu, hatuna njia ama hatuna dini, Vile na nyinyi mnaambiwa mtafute Mungu. Je, ina maana hamna Mungu? Msemaji, Mithali 8:17 tumfundishe huyu.
Mwalimu, Mithali
17.
8:17.
Ndio.
Anatingisha kichwa anasema hapo kweli kabisa.
Kabisa lazima aelewe.
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao
Ndio. Ndio. Mungu anapenda wale wanaompenda na wale ambao wanamtafuta Mungu kwa bidii.
kwa bidii wataniona.
Kumbe ndio tunaambiwa tumtafute Mungu kwa nini?
Kwa bidii Mungu.
Ili tumuone nani? Mshindwe nyinyi mkaeni bila kutafuta, hamtamuona.
Yaani mwalimu hapo ni chamende miguu juu.
Hiyo ni teni bila. Msomaji akafikiri, akakimbia akasema kwamba Muhammad ndiye aliyekuwa wa kwanza wa kusilimu.
3-0.
Kwa hivyo Muhammad ndiye Muislamu wa kwanza. Hizi ni sarakasi. Hebu nikuoneshe mwingine alikuwa wa kwanza. Msomaji, 26:51 Qur'ani.
Mwalimu
Hao wa Musa hao 51.
26 26 51.
Kila nabii anakuwa wa kwanza wa kusilimu. Hata Musa, hata Mungu anamwambia Ibrahimu aslim. Ibrahimu akasema aslamtu lirabbil alamin.
Alamin.
Anaambiwa nyenyekea, silimu. Anasema hakika mimi nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Teremka chini.
Sijui kama Dasha anasikia maana anasikia bla bla bla.
Anasikia pa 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 pa. Teremka chini.
Bila shaka sisi tunatumai ya kwamba Mola wetu atatusamehe makosa yetu, maana sisi tumekuwa wa kwanza wenye kusilimu hapa.
Bila shaka. Ndio. Ndio. Kumbe wakati wa Musa wachawi walipoona miujiza waliigiwa na ile imani, wakakubali imani dini ya Musa, wakawa wa kwanza kufanya nini?
Kusilimu.
Musa alikuwa dini gani, msomaji?
Mwalimu
10:82 Qur'ani ama 10:80 na ngapi?
10:84 mwalimu.
Wakala Musa ya kaumi in kuntum amantu billahi. Teremka chini.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa ninyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
Na yeye Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
kweli. Kwa hivyo Musa anawaambia kaumu yake wamtegemee Mungu kama wao ni nini? Maana Musa alikuwa nani?
Waislamu kweli, Muislamu.
Na Yusufu alikuwa dini gani? 12 aya 100 Qur'ani.
12:100 Qur'ani inasema, inasema hivi: kisha akaomba dua akasema,
Ndio. Ndio. Kisha Yusuf akaomba dua akasema, ewe Mola wangu, kwa hakika umenipa ufalme.
ewe Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
Ndio.
Ewe Muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera.
Ndio. Ndio.
Wakati wa kufa nifishe hali ya kuwa ni Muislamu na nichanganishe na watendao mema.
Mimi Kwa hivyo Yusuf alikuwa nani?
Muislamu.
Hebu twende tanbihi ya hiyo Suratul Yusuf aya 20. Kiswahili kitamtatiza Dasha kwa sababu ametoka kwa pale pale. Teremka chini.
Aya 20, maelezo yake mwalimu, tanbihi yake kwa haraka haraka.
Ndio tanbihi yake. Ndio.
Unaona kuuzana kulikuwa zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Unaona kuuzana kulikuwako tangu ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Uislamu.
Aliyekuja nayo Nabii Muhammad
Wewe imesema kuja ama kuanzisha?
akuja mwalimu,
Kwa hivyo Muhammad alikuja na Uislamu, lakini hakuanzisha nini?
sio yeye kaanzisha.
Aliyeanzisha Uislamu ni nani? Msomaji, 5:3 Qur'ani
Mwalimu 5:3 Qur'ani inasema hivi 5:3 mwalimu, nimefika leo nimekamilishieni dini yenu
sehemu yake inasema nini? Al-Karim. Mwenyezi Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu.
na kutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu,
Nini? Mungu amependa Uislamu uwe nini?
dini yetu.
Kwa nini inakuwa ni dini yetu sisi tu watu wa sasa ambao wamesema tumekuja nyuma, ama ni dini ya mpaka wale ambao walikuwa hapo mbele? Twende Suratul Hajj 22:78 Al-Karim.
Aya 22:78,
Sikiliza Qur'ani inaweka. Na naomba sana walimu wa Kikristo, mkija hapa mtuoneshe Ukristo dini. Wacheni kutufundisha Wakristo, Waislamu, Wakristo, tuonesheni huu Ukristo mlitoa wapi?
na pigania dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Teremka chini. Ndio.
Yeye amekuchagueni muwe Bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndio. Aha. Nayo dini yenu ndio
Nayo dini hii ni mila baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu huko na katika hii Qur'ani mumeitwa jina hilo
yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu vya zamani na katika hii Qur'ani. Akakimbia Bwana Dasha akatoa 10:10 Yohana. Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Wewe amezungumza mengi sana.
sana kabisa.
Msomaji, wachungaji hawa tunawaona, Qur'ani inatuambia nini? 9:34 Qur'ani, shindano nyingine hiyo.
9:34 Qur'ani 9:34.
Ndio 34.
Haya, dakika ni 2.
Saa zatosha kuwatoa kanisani mwende msikitini.
Enyi mlioamini,
Ndio alitoa 10:10 Yohana 10:10. Kile ulifanya hukupata nafasi ya kusoma, niliandika. Teremka chini.
enyi mlioamini, wengi katika makasisi,
Enyi mlioamini, wengi katika makasisi, wanavyoni
wanazuoni wa Mayahudi na Manasara
wa Mayahudi na Wakristo na watawa wao,
na watawa wao wanakula mali za watu kwa batili
wao hii dini ni ya nine tu, wanakula mali za watu kwa batili
na kuwazuilia njia
na kuwazuilia njia.
ya Mwenyezi Mungu,
Kwa hivyo kazi yao wanazuilia watu na njia nani?
ya Mwenyezi Mungu.
33, sikiliza njia ya Mungu hapo hapo 9:33.
Hapo hapo yeye ndiye aliyemleta mtume wake kwa uongofu
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye amemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na dini ya haki.
na dini ya haki ili aijalie kushinda dini hii dini zote, japokuwa watachukia hao washirikina.
Hii japokuwa kwa hivyo hata wakichukia Uislamu. 3:19 Qur'ani, tunavuka chapter.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu,
Bila shaka mkutano haui mkutano bila hii aya. Bila shaka
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ipatikane kama hiyo, itaje Ukristo ni dini ya kweli ama ni dini ya Mungu.
ni Uislamu.
Leo tubatizwe hapa na Saidi. Salamu alaykum. Sibatizwi peke yangu, hata Saidi.
Haya, asante. Ninataka kushukuru Mwalimu Yusufu kwa sababu ya nafasi hiyo ambayo amechukua kutoa hoja zake pia. Na ninapenda kutoa dakika 10 10 pande zote mbili kurudishana. Namkaribisha Mwalimu Onyango, chukua kipasa sauti urudishe yale ambayo Yusufu amejenga. Amesema kwamba utakuja kuziba ufa. Basi jaribu juu chini.
Haya, mwenyekiti, asante kwa hiyo fursa. Tegesha muda wangu. Korokocho, weka sawa. Kwanza Bwana Yusufu, nataka nikushukuru. Kuna jambo moja umesahau. Uliuliza swali ukianza, ukimalizia unajijibu, alafu tena unatoka uwanjani unakaa. Sasa sijakuelewa. Alipopanda kwenye jukwaa kwa maneno yake namkumbusha, alisahau. Wanasema ukiwa Mungu sio msahaulifu. Alimwambia mwalimu wangu azungumzie Ukristo, asizungumzie watu. Akaanza kufundisha, ametoa aya 18 nimeziandika. Alipofika njiani akasema, jamani, Ukristo jamani, kanisa jamani, si jengo. Kanisa ni watu. Tena akarudi kwa watu. Huyu mwalimu wangu upo?
Naam, nipo.
11:3 Ayubu kwanza nimsalimia, ametoa maandiko kusalimia mengi salamu, alafu anafundisha wazi. Kumbe hii salamu ya amani iwe juu yenu ni salamu ya Biblia zamani kabla ya Muhammad. Kwa hiyo ina maana kuna watu walikopi salamu kutoka kwa wengine.
Naam.
Twende.
Je, majivuno yako yawanyamazishe watu wawe kimya?
Je, unaweza kuja na mbwembwe? Je, unyamazishe watu tukae kimya? Haiwezekani. Twende mwalimu wangu.
Nawe hapo ufanyapo dhihaka, je, hapana mtu atakaye kuwashidirisha?
Twende.
Kwa kuwa wewe wasema mafunzo yangu ni safi, nami ni safi machoni pako.
Nami unaona, kwa hiyo ni safi tu katika macho yako, lakini kwetu si safi. Wacha tukuonyeshe kwa nini si safi na ni wapi ambapo uliwacha njia ukakwenda kule kinyume kinyume, baadaye ukapinduka. Kwanza mwalimu ametoka uwanjani hakufundisha watu. Unajua amesema wewe ulifundisha dini ni njia. Ulianza vizuri sana. Alipopanda mwalimu ametoka, hakutuambia dini ni nini ama ameunga mkono amekaa, hakusema. Akasema leo jamani, tunazungumzia dini, Uislamu ni dini sawa, lakini nini maana ya dini? Maana hata dini na maana. Hebu nipe mkono mwaminifu nimsaidie mtu mmoja anasemaje? Ya kwanza na ya pili.
Naam,
Ukurasa 224, sikia Yusufu. Mwalimu wangu akazungumzia watu kulingana na mtume yuko sawa. Dini hata wacha watu. Tabia. Twende mwalimu wangu.
inasema hivi, Vile vile akauliza Mtume, nini dini?
Muhammad pia aliulizwa. Unasikia ndio mada leo. Muhammad aliulizwa jamani, swali kuamini. Nini maana ya dini? Akajibu nini?
Akajibu tabia nzuri.
Nini? Oh, kumbe unaweza kuongea juu ya nini msomaji?
Ya tabia nzuri na ni dini.
Ambayo ni dini. Kwa hiyo tukizungumzia leo Yusufu tabia, tuko kwa dini kulingana na Mtume. Hiyo mpya kweli, andika kabisa chini.
Ama akuja achukue pale.
Hiyo rekodi chini. Kwa hiyo kumbe ukiona mtu hana tabia nzuri, hana nini?
Hana dini.
Hana dini kulingana na vitabu. Tunarudi mwalimu kwenye vitabu. Akasema hivi, hata ulimaliza mada uliposema manabii wote walikuwa Kristo, sawa?
Naam.
Ukatoa Yesu ndiye mwanzilishi wa imani Akasema uliua mada hakujua.
Imani yetu.
Sasa yeye anamuona Yesu hapo, hamuoni kule nyuma. 17:5 wana sikia Yesu alianzisha wapi? Twende.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe
Yesu huyo kweli. Safi. Kabla
kabla ya ulimwengu
naam kuwako. Kumbe imeanzishwa kabla ulimwengu kuwa.
Hiyo hajui.
Wakati Ibrahim hajakuja Yusufu, Muhammad hayuko, Musa hayuko, Ibrahim hayuko.
58 Yohana inasema hivi, Na Yesu ni mzee kuliko Ibrahimu.
Twende ndio hiyo. Tumpe sindano na mama.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia yeye Ibrahimu asijakuweko, mimi
Yesu akajibu akamwambia, nini? Yeye Ibrahimu mimi niko. Kwa hiyo bosi wa Yesu, bosi wa Ibrahimu ni Bwana Yesu. Kabla Ibrahimu, Yesu anasema mimi niko. Akatoa aya mwalimu Qur'ani 6:126. Na hii dini ya Uislamu wametoa aya, some sita, ndio njia Mola wako iliyonyooka.
Hey,
Leo sio tafuta njia iliyonyooka, tunatafuta njia ya uzima.
ya
Ya kweli. Hata ukienda Nairobi, Thika Road imenyoka, haiendi uzima milele, inakugawa. Unakwenda Meru inakuacha, nyingine unakwenda Isiolo, haiendi uzima. Leo tunatafuta njia. Hebu soma aya yake 126 ametoa.
6. Inasema hivi, anasema na hii dini ya Kiislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Safi. Hiyo hatutafuti hiyo leo, tunatafuta kuna njia tunatafuta gani? Kwa nini hatutafuti hiyo? 16 Methali rudia 25. Hatutafuti njia imenyoka leo, tunatafuta njia ya uzima. Twende mwalimu.
Inasema hivi, njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake, na si ya kweli, hata kama imenyooka.
Wapi? Basi hatutafuti hiyo. Na si ya kweli. Hiyo hatutafuti mwalimu wangu.
Naam,
Wala hatuna shughuli. Kwa hiyo tunatafuta leo njia ya uzima ni gani? Wewe hawajaiona. Hebu mwalimu wangu nipe Yohana 14:6 urudie, alafu nikwambie Yeremia pia alifundisha njia mbili, ima ya uzima au ya mauti. Swali pia akauliza mwalimu wangu, kama Yesu mwanabii wa Kristo, Yesu ataingia kanisa gani?
naam.
Hata umesahau kwa upande wako. Tunakuja akasema ni kwa Wori, Legio Maria ni kwa wapi? Tunakuonyesha, twende.
Yesu akajibu akawaambia,
Mimi Yesu na nini?
mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Alafu ila ya mimi. Tena wacha nikusaidie Yusufu, leo nitakupa elimu mpya. Kama sio Wayahudi waliomwasi Yesu, leo hakungekuwa na Uislamu duniani. Wacha niwape siri wa Kristo. Mtu wa kwanza kumpa mtume na kumtayarisha. Hebu nipe hadithi mwalimu, Araika al-Maktum ndio hiyo. Hiyo kwa ukurasa wa 104. Hata mtu aliyekwenda kwa Muhammad kumsaidia amwandikie, amwambie jamani, huyu anakutokea ni malaika, ni Mkristo. Yusufu, sikiza elimu mpya. Wayahudi walioasi wakaenda kuishi mji wa Maka na Madina ndio wenye kutangaza hii dini. Kama si hao Wayahudi hamngepata dini. Twende.
Inasema hivi, Hadija akaondoka akaenda naye kwa Waraka bin Nafai,
Hii ni elimu mpya nakupa, twende. Khadija alikuwa ni mke wa Mtume, alikwenda naye Mtume alipokuwa pangoni, aliyemtokea kujua ni malaika, akawa kifua kinapiga. Twende.
mtoto wa umi yake Hadija.
Twende.
Huyu
Huyu Waraka
alikuwa ni Mkristo
wakati hakuna Uislamu duniani. Huyu Waraka ni Mkristo.
wakati wa jahilia.
Wakati hiyo ni period of ignorance, wakati wa dark ages. Twende mwalimu wangu.
Na alikuwa akiandika Injili kwa lugha ya Kiebrania.
Na alikuwa kwa ya sasa swali linakuja wakati Uislamu ulikuwa wapi? Akasema hata wakati wa wachawi mwalimu wangu walisilimu, wakati walisilimu kwa wachawi walisilimu kwa wakati wao. Lakini kuna jamaa alisilimu kabla ya kiumbe chochote. Twende 39 Qur'ani 12.
36:12
39:12. Kwa hiyo Yusufu, shukuru wa Kristo. Kama si wa Kristo ungekuwa na dini. Kwa yule mtu wa kwanza kukusaidia upate Uislamu dini yako ni Mkristo, njoo upinge.
Akampea Muhammad utume.
Ndio huyo.
Inasema hivi, na pia Nimeamrishwa
Na pia Muhammad anasema
niwe wa kwanza wa viumbe
sasa sikiliza, huyu si tu kujisalimisha, ni wa viumbe.
wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Wapi? Imekauka. Kwa hiyo tushukuru sisi ndio bosi zenu Yusufu. Unajua umeambiwa Uislamu ulikuja nyuma. Waliowatangulia nani? Qur'ani 2:62. Twende mwalimu wangu.
Qur'ani 62 inasema hivi.
Kwa hiyo Ukristo si jengo, Ukristo ni watu. Ndio maana tunazungumzia watu leo. Elewa hiyo, twende.
Qur'ani 2 aya yake ya 62.
Safiri, dakika ngapi mwenyekiti?
Na dakika 3 samani.
Hiyo nyingi sana, twende.
Katika walioamini mitume ya zamani huko
Kuna wale waliamini zamani huko, nani?
na Mayahudi na Wakristo
Wa kwanza, alafu kuna Wakristo. Unaona Yusufu leo amekuja, ni Wakristo, ni watu. Twende.
na Wasabai,
Kwa Qur'ani inasema Wakristo, Wayahudi na Wasabai. Maliza.
miongoni mwao.
Twende kwenye sherehe yake tanbii, ni nzuri zaidi.
Mradi wa aya hii ni kwamba jambo kubwa la kupatia neema na kuepuka hofu na huzuni ya siku ya Kiyama ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kufanya amali njema.
Ni kufanyaje? Na nini? Safi. Kweli kabisa.
Na hili halikuhusikana na Waislamu peke yao, bali linahusikana, linawakusanya watu wa dini zote zilizotajwa hapa.
Hili jambo bali linakusanya nani? Safi. Wa nini? Zilizo hapo. Nipatie dini ya kwanza imetajwa ni gani?
Imetajwa ya kwanza Wayahudi na ya pili Wakristo kulingana na Qur'ani.
Ni dini. Ni dini. Ya tatu ni gani?
Wasabai
Qur'an inasema Wakristo ni si Ukristo, imesema Wakristo ni ndio, ufute hiyo.
ni dini. Dini.
Imekauka.
Ya kuja ngangana na Qur'ani.
Akauliza hivi, mwalimu wangu, Yesu kama ni Mkristo aingie kanisa gani?
Naam.
Na nyinyi mnasema Yesu ni Muislamu, angekuwa Muislamu pia angeingia dhehebu gani? Nipe Qur'an nyingine mwalimu. Ya yelo hiyo kubwa kabisa, ukurasa 966. Yeye Yesu angekuja angekuwa Mkadiani, angekuwa Shia, angekuwa labda mwalimu wangu angekuwa nani? Kama si angekuwa ni Ahmadia au angeingia wapi? Yusufu nisaidie pia kipanda kwenye jukwaa, maana hauelewani. Twende.
Utafarakana umma na makundi 73.
Mtume anasema kwenye hadithi yake Ibn Majah, Bukhari na Ibn Kathir, na pia Bukhari, watafarakana Waislamu makundi mangapi?
Anasema Mtume SAW kuwa walifarakana Mayahudi na Wakristo makundi 71
Safi. Mtume anasema Wakristo na Wayahudi walikuwa na makundi madhehebu 71. Twende.
au 72, na watafarakana umma wangu
Safi. Anasema Waislamu pia watagawanyika madhehebu ngapi?
makundi 73, yote
Muhammad anamaliza kazi. Haya madhehebu yote.
yatatupwa motoni.
Ai, ati nini tena?
Aya,
Haya, malizia malizia, una sekunde.
Maliza mwalimu wangu.
isipokuwa kundi moja tu.
Gani?
Akauliza, ni kundi gani hilo, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu?
Ni kundi gani? Mtume alisema Safi.
Akajibu, ambao hawatakuwa mfano wa hivi nilivyo hivi leo mimi na maswahaba wangu.
Basi, kwa hiyo usipokuwa Muhammad ni ukiri Yesu.
Haya, haya, haya.
Oh. Haya mwenyekiti.
Tafadhali Yusuf, ukisimama nitakuongezea sekunde 20 maana ameibia.
Asante, nimetii. Haya nimetii mwenyekiti.
Haya, asante kwa sababu hiyo Yusufu, dakika 10 ili aweze kurudisha hayo ambayo mwalimu Onyango ameweza kuyajenga. Sijui kama ameziba ufa, amebomoa zaidi.
Amemwaga moshi tupu. Msomaji, huyu kijana anajua kumwaga moshi.
Mwalimu,
Kwanza amesema kwamba bila Wakristo Waislamu hatuna dini. Hauoni sarakasi?
huo ni mzaha
Kwa sababu Muhammad alikwenda kwa Waraka, na Waraka alikuwa ni Mkristo, lakini amesahau kwamba kabla Muhammad aje Ukristo ulikuweko, Wakristo walikuweko, na ndio hata Mtume Muhammad alituma baadhi ya masahaba katika mji wa Ethiopia ambao ulikuwa ukitawaliwa na wafalme nini, na kusema kwamba Ukristo ulikuweko kabla ya Muhammad aje sio kumaanisha kwamba ati Uislamu ulikuwa hakuna.
wa Kristo.
Uelewe vizuri. Kwa nini nasema hivi? 42:13 Muhammad akija amekuta Ukristo ulikuwa. Paulo walikuwa shaleta hizi dini zenu za Ukristo, Paulo alikuwa shaleta.
Amekupeni Sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
Ndio Mwenyezi Mungu anasema sheria ya Uislamu ni ya dini ile ile aliyohusiwa Nuhu na tuliyokufunulia wewe Muhammadi na tuliyowahusia Ibrahimu, Musa na Isa.
na tuliyokufunulia wewe na tuliyohusia Ibrahimu, Musa, Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Ndio. Kwa hiyo alipokuja Nabii Isa ama Bwana Yesu alipotoka duniani, kulikaa muda mrefu bila watu kujiliwa na mtume, na ndio Paulo akaanzisha dini potofu, dini ya Ukristo. Baada ya Paulo kuanzisha Ukristo, ndio Muhammad na yeye analetwa ulimwenguni kurudisha ile ile dini ya Nuhu, ya Ibrahimu, ya Musa. Paulo alianzisha Ukristo wapi? Chukua Imprimatur Bible, Matendo ya Mitume 11:25.
Haya, mtuma
Sikuwafanya Wakristo msiniangalie vibaya.
Matendo ya Mitume 11:25.
11:25. Hii sio shindano, hii ni full dose. Teremka chini.
Inasema hivi 11:25.
Ndio. Ndio.
Kisha akatoka kenda Tarso kumtafuta Sauli, hata alipokwisha kumuona Antiokia, ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Kisha ndio akamleta, ndio, aha, ndio, ndio, na wanafunzi, ndio. Kumbe Paulo akianzisha Ukristo pale Antiokia, Muhammad alikuwa amekuja.
Bado
Kwa hivyo Muhammad akija alikuta tayari Paulo ameanzisha dini inaitwa nini?
Ukristo,
Hiyo dini wa Kristo ama dini ya Ukristo walipata kutoka kwa nani? Nani aliwapa jina la dini yao? Mchuzi.
Wakristo,
Wanajifanya wako busy. Sikiliza pale. Teremka chini.
Wakristo, maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo. Ndio hiyo jina wa Kristo
Hiyo ni jina la kupanga waliotumia wapagani wa Antiokia
ni jina la kupanga, kama vile unaona wamama wamepanga mahindi kule. Jina wa Kristo ni jina la kupanga. Nasoma Biblia. Waliotumia wapagani makafiri wa Antiokia,
katika kuwaita wafuasi wa Kristo.
ndio wapagani hao.
Wapagani hao walifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu,
Kumbe waliitwa Wakristo wakijuana hilo ni jina la nini?
la ukoo tu ya wapagani ya kabisa.
Kumbe ni dini ya nini? Ya kupanga, si ndio msomaji? Haya, akazidi kwenda Onyango na msikiza, akarudi pale pale. Muhammad ni wa kwanza wa kusilimu. Mimi na nimemrudia tena, kila nabii anakuwa wa kwanza wa kusilimu zama zake. Msomaji, tumuoneshe mwingine.
Mwalimu,
Nimemuonesha wakati wa chai wanasilimu. Unajua kuna kitu moja huyu hajaelewa. Kwa mfano sasa hivi Kenya tuko na first lady. First lady anaitwa Mama nani? Ule mke wa Uhuru Kenyatta, si ndio?
Kabisa, ni first lady
Si ndio? Ndiye first lady. Haya, yule aliyekuwa wakati wa nani first lady wakati wa Kibaki alikuwa anaitwa Lucy Kibaki.
kabisa kabisa
Sawa? First lady wakati wa Kenyatta alikuwa Mama Ngina. Sawa?
kabisa,
Sasa tukianza kwa Mama Ngina aliitwa nini?
first lady,
Tukaanza kwa Lucy akaitwa nani?
first lady,
Huyu mwingine wa Uhuru anaitwa nani?
first lady
Mbona haitwi second lady?
ama third lady,
Ama third lady? Ndio unakuta Muhammad alikuwa wa kwanza wa kusilimu zama nini?
zama zake
Tumeona, hebu tuone Ibrahimu na yeye alikuwa vipi? Qur'ani, tukua kitabu cha Qur'ani 2:231 Qur'ani.
231 Qur'ani
Tumfundishe lugha, anajifanya asikizi. Ati anakula story.
Una dakika 5.
Zatosha kuwatoa hao walimu wao kanisani ziwapeleke msikitini. Teremka chini.
Inasema kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea.
Ndio. Kumbukeni habari hii. Rudi Kiarabu.
Inasema wa idh qala lahu rabbuhu aslim
Wa idhkala. Wa idhkala Allahu lahu aslim.
qala aslamtu lirabbil alamin.
Kala. Angalia, Mungu alimwambia Ibrahimu aslim, nyenyekea, silimu. Ibrahimu akasema nimenyenyekea, nimesilimu mbele ya Mola wa ulimwengu nini.
Wote
Na pia kusilimu sio lazima kuwa Muislamu. Kusilimu, ukisikia Muhammad amekuwa wa kwanza wa kusilimu, sio wa kwanza kuwa Muislamu. Anakuwa akiambiwa wa kwanza kusilimu sio kuwa Muislamu, ni kufanya nini?
3:113 Qurani.
3:100.
Hizo vitu hapo, anasikia raha duniani, amejua hapo nimegonga ndipo. Kusilimu sio kuingia katika Uislamu tu. Ukisikia amekuwa wa kwanza wa kusilimu, sio kwamba ameingia katika Uislamu. Maana nyingine ya kusilimu, teremka chini.
Wao waliopewa kitabu sio wote sawa.
Wale waliopewa kitabu sio wote sawa.
Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea,
Ndio wako watu waliotegemea,
wanasoma aya za Mwenyezi Mungu
wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku
nyakati za usiku na pia wanasujudu,
na pia wanasujudu.
yaani wamesilimu.
Ndio kumbe kusujudu pia ni nini?
Kusilimu,
Kwa hiyo Muhammad ameamrisha wale wa kwanza kufanya nini?
kusujudu.
Sasa shida iko wapi? Lakini Uislamu ni dini ile ile aliyokuwa nayo Musa. Msomaji, Qur'ani inasema nini?
Mwalimu,
425 Qur'ani, sikiliza vitu.
425. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mpaka saa hii hajatuonesha Ukristo dini. Anatuambia Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Ikiwa Yesu ndiye njia, je, kuna dini inaitwa Yesu? Leo mkija hapa mnasema sisi ni Wakristo, dini yetu ni Ukristo. Wapi Ukristo dini? Wacheni, wacheni ujaja, hakuna dini inaitwa Yesu. Mkija muoneshe watu wa Bomet wanasubiri kuona andiko Ukristo dini. Wacheni kutupeleka hivi na hivi ati Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Hata mimi Yusufu ni njia. Nitakuonesha. Teremka chini.
Na nani aliye bora kwa dini kuliko yule ambaye ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, naye ni mwema na anafuata mila ya Ibrahimu kuwa Muislamu kweli kweli
Ndio. Ndio. Naye ni mwema kuwa nani? Kweli kweli. Kumbe Ibrahimu alikuwa Muislamu, na sisi tukifuata mila ya Ibrahimu tunakuwa kina nani?
kweli kweli, Waislamu kweli kweli.
Na ndio Muhammad akawa Muislamu kwa kufuata mila ya nani?
Ya
661 Qur'ani.
661 Qur'ani.
Alafu nimuoneshe Onyango hata mimi ni njia, sio Yesu tu njia. Uniambie kama utanifuata mimi nikiwa njia. Teremka chini.
Inasema 661. Sema, kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza
Ndio Muhammad anaambiwa sema, kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza
katika njia iliyonyooka,
katika njia iliyonyooka,
katika dini iliyo sawa kabisa, ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu aliyekuwa mwongofu, wala kabisa hakuwa miongoni mwa washirikina.
katika dini iliyo sawa. Ndio ya nani? Wala hakuwa. Kwa hivyo Ibrahimu, Muhammad ameongozwa kwa dini ya nani?
Ya Ibrahimu
Ambaye alikuwa mwongofu wala hakuwa miongoni mwa nini?
mwa washirikina.
Msomaji, nimuoneshe hata mimi ni njia. Kwa hivyo kutuambia Yesu ni njia sio kumaanisha Yesu alikuwa dini yenu. Msomaji, 6:23 Mithali.
Mwalimu,
23 Mithali.
6:23 Mithali.
Walirusha mawe police station. Teremka chini.
Wanapokea tia gasari.
Teremka chini.
Mithali
Mithali 6:23.
6:23.
Ndio.
Inasema hivi.
Dakika moja tu.
Hiyo yatosha kusoma hiyo andiko na kupeleka Onyango msikitini, yako na suna mzuri. Teremka chini.
6:23.
Ndio.
Maana maagizo hayo ni taa
Maagizo ya Mungu ni taa na sheria ya Mungu ni nuru.
na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu
Na ukionya mtu ukamwadilisha kama vile nawaonya watu na kuwaadilisha.
ni njia ya uzima,
Kwa hivyo mimi ninawapatia watu njia ya nini?
ya uzima,
Kwa hivyo hata Yusufu ni njia ya nini?
ya uzima,
Kwa hivyo sio Yesu tu njia ya nini?
ya uzima.
Lakini hakuna dini inaitwa Yesu ama dini inaitwa nani?
Muhammad ama Yusufu.
Ama Yusufu. Ndio. 3:19 Qur'ani bila shaka.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Ni nini? Tunamaliza hivyo. Mbona mtuoneshe Ukristo hivyo? Tungekuwa tushatoka msikitini.
Haya, asante sana. Haya, simama hapo tu. Ama umechoka?
Mimi nichoke kupatia watu maneno ya Mungu.
Haya.
Sasa hivi unasikia roho anashuka sasa.
Haya. Haya. Nashangaa. Haya. Nakupa dakika 2 uulize swali upande wa Kristo. Karibu.
Semaji, hapa kuna dakika 2 za kuuliza swali. Kabla niulize msomaji, ukifuata Uislamu utapata faida gani?
Mwalimu,
43:61 Qur'an, 67 Qur'ani.
43.
Maana ufuati kitu bila faida. Ukifuata Uislamu faida yake gani?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Anasikia raha dasha. Tena chini.
Marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao,
Marafiki siku ya kiyama watakuwa maadui wao kwa wao,
kwani walikuwa Wakisaidiana katika na maasi,
Kwani walikuwa wakisaidiana katika kuasi na sasa wanajuta.
na sasa wanajuta. Ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Ndio, ndio. Aha.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wa Mwenyezi Mungu ambao waliamini aya za Mwenyezi Mungu na walikuwa Waislamu kamili.
na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, peponi, paradiso,
Waislamu, ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Kwa hivyo Waislamu tunaingia wapi?
Paradiso,
Tukiwa watenda mema tunaenda wapi?
paradiso.
Sasa mimi swali langu ni kidogo sana. Mimi nataka hivi, nimechukua 20 minutes, 10 minutes, nimeitisha andiko. Mtuoneshe Ukristo dini ya Mungu, sio Wakristo, Ukristo dini ya Mungu. Hiyo ndio tu nataka kuona mahala inasemekana Ukristo ni dini ya Mungu.
Haya, asante sana walimu wa Kikristo, muonyeshe Ukristo kama dini ya Mungu. Haya, Mwalimu Ndacha naona anasimama pale, karibu.
Haya, asante sana mwenyekiti. Kwanza mimi nimekuambia mara mingi Yusufu, hata Qur'ani yenyewe imekataa kuwauliza Wakristo maswali rahisi, na nimekuwa na mara mingi Qur'ani 5:101 changamka, alafu nimjibu swali yake haraka, niingie kwa vitu ambavyo ameongea. Zungumza haraka.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini Waislamu, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa yatakuchukizeni.
msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa yatakuchukizeni.
Yaani Waislamu wamekatazwa wasiulize maswali rahisi. Kuuliza swali kama hilo ni kama kwenda kwa polisi kuuliza kama kuna tear gas. Sasa anauliza hivi, wapi Ukristo ni dini ya Mungu? Matendo ya Mitume 11:27. Teremka haraka haraka.
Inasema hivi,
Hebu sikia hiyo.
siku zile manabii walishuka hata Antiokia.
Hey, naomba uniteremkie pale chini.
Inasema Ukristo, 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 Ukristo ni Mungu kutuambia, Mungu kutuambia katika Kristo Yesu kabisa kashi.
Inasemaje? Hata nini? Ati nini? Ni nani? Amepata jibu. Amepata jibu kabisa. Sasa ninarudi kwake, halafu akakuja akatoa hiyo Imprimatur, Akakuja akasema hivi, hiyo Imprimatur na anaikubali.
Naam.
Naomba usikilize hapa. Anaikubali Imprimatur, ikasema jina hili Ukristo ndio Antiokia lilipangwa na
Wapagani.
wapagani. Naomba hiyo hiyo Imprimatur yenye ambaye amesoma na anaikubali ituambie Uislamu nayo ni dini ya nani? Maana naikubali. Nipe ukurasa wa 2216. Sikia hiyo inasemaje?
Inasema hivi kwenye kamusi nyuma, Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha
Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha.
kwa mapenzi ya imani ya katikati ya Uislamu inayojumuisha imani katika Allah na tazama Elohim, kwamba ni Uislamu ni dini iliyoenea sana duniani,
Ndio. Ndio. Uislamu ni dini iliyoenea sana duniani. Rudia tena. Rudia tena.
iliyoanzishwa na mtume na nabii wa Kiarabu Muhammadi.
Na nani? Nani? Kumbe Waislamu ulianzishwa na nani?
Muhammadi hakuwa Muislamu, hakuwa Muislamu, hakuwa Muislamu, wote hawakuwa.
Kumbe Daudi hakuwa nani? Na Musa, Ibrahimu, Nuhu. Kumbe Uislamu ulianzishwa na nani?
Muhammadi.
Hiyo kauka hivyo, yaani unasikia hiyo, unasikia hiyo chocho kabisa. Sasa tunakuja tunaingia sasa hii Ukristo, tunaingia kwenye vitabu. Wakristo ni dini ambayo inakubalika na vitabu ama haikubaliki? Nipe Qur'ani 4:171. Sikia hiyo.
Una dakika 2 tu.
Hiyo inatosha kuwafanya mpaka hawa mashehe wako hapa tuwabatize.
Inasema, wacha tumsomee tafsiri ya Kiingereza hii, Kiswahili kinampa tabu.
Huyo atakuwa mchungaji mzuri. Hebu soma hiyo ya Kiingereza.
Inasema, oh people of the scripture,
Watu ambao ni wa vitabu.
Christians, Christians.
Ati nani? Etafuta hiyo, funika hiyo. Sasa tunakuja tunaingia ile Qur'ani 3:19. Hiyo kwanza, mtafsiri ambaye anaitwa Farshi ameongeza maneno. Naomba unichukulie Qur'ani tafsiri ya Barwani. Katika ile tumesomewa imetoa andiko ya kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Soma hapo tulipata hiyo andiko.
Hii inasema hivi, hii ndio dini anayopigia debe.
Inasemaje?
Inasema bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu haki imetolewa, hakuna haki.
Bila shaka dini hapa kuna haki? Hakuna haki. Alafu ile andiko Onyango, si ati ni Mungu anasema, huyo ni mtu mwingine anasema.
Anasema
Kama ni Mungu Sema dini ya haki mbele ya, lakini andiko linasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mbele yangu, mbele ya Mungu.
Hiyo ni maneno ya mtu bwana, si ya Mungu.
Ripota
Hiyo ni mtu anasemea Muhammad. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, lakini dini ya Uislamu ni dini ya Muhammad, akaanzisha na kimeeleweka. Dakika zangu zimekwisha.
Umebaki na sekunde 40.
Hiyo sekunde 40, naomba unipe kitabu kinaitwa Qur'ani 19:12. Teremka chini haraka haraka.
Qur'an 19:12.
12:19.
Unaona kuuzana kulikuwa kwa zaidi ya miaka 4000
Unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000.
kabla kuja dini ya Kiislamu. Aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Nani? Kumbe dini ya Uislamu nani alileta?
Muhammad.
Sasa ngojea ya baadaye kibano kinakuja. Hiyo ilikuwa tu ni muktasari kwa mwenyekiti.
Asante, asante, asante. Leo nina wakati mzuri na ninataka nimpe, ndio hiyo sasa. Bwana, unataka kuwa mwalimu ama mwenyekiti? Aya, asante. Nilikuwa sijui ni nani anauliza wakiwa wawili, ndio maana nilikuwa nataka nimpe mwalimu wa Kikristo, ndio maana nilikuwa nimetumia hiyo. Sijui ni nani anauliza swali pale, na anampa dakika 2 tu aweze kuuliza swali, ndio Yusufu apate nafasi ya kusimama hapa, maana asipouliza Yusufu hana nafasi. Karibu.
Haya, mwenyekiti, mambo mazuri leo. Kwanza mwalimu wangu nashukuru sana kwa baada ya kumtibu kijana, nafikiri tiba imeingia, dawa imepenya kwenye mifupa na hata haina haja ya kachumbari wala chumvi kuongeza, utakuwa na haribu.
Anasema atanichinja.
Haya mwalimu, mimi swali langu liko kwenye vitabu.
Ndio.
Leo nataka mtu Qur'ani 62:3. Leo mtu akane vitabu.
62:3.
Kuna watu leo wanafundisha Ukristo wameanzisha na Paulo, andiko hawana. Nani kaanzisha Ukristo? Paulo, andiko hana.
Ni mdomo hailipiwi kodi.
Yeye atakuja aongee maneno yake. Paulo ameanzisha wapi? Hakuna, twende. Alafu mwalimu, Paulo aanzisha Ukristo. Alafu wewe Mkristo mababa Paulo alianzisha, baadaye unaanza kuanzisha Uislamu. Anapatia Muhammad nini?
Utume.
Inashangaza, twende.
Da.
Dawa akali sana.
Inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Safi. Kweli kabisa. Nani? Kulingana na Qur'ani, nyinyi Waislamu mmekuja nyuma. Nyuma. Hata tuliweka mitambo mkakuja nyuma. Dini pia ilikuja nyuma namna hiyo. Maana sisi tuliwatangulia. Baadaye mwalimu wangu, waliowatangulia mbele nyinyi Waislamu ni, hebu mwalimu nipe kabla hayo umefika 2:62, changamka.
Naam.
2:62 Qur'ani.
2:62.
Safi.
Na walioamini mitume wa zamani huko Mayahudi na Wakristo na Wasabai.
Nani? Alafu kwa mabosi wenu ni Wakristo, Wayahudi na Wasahau ndio boss. Unaona wanatawala dunia. Kwa kila kitu, technology kila kitu kabisa mbele. Hiyo ni kwanza weka mfukoni. Mwalimu wangu.
Naam.
Ai, una sekunde 20 hujauliza.
Swali nauliza mwalimu wangu, swali ishateka tayari. Mimi naomba andiko Yusuf, tega sikio makini. Qur'an inasema Waislamu nyinyi mmekuja nyuma. Waliowatangulia ni Mayahudi, Wakristo na Sabai. Qur'an inasema kweli sisi ndio tuwatangulia, sisi ndio bosi wenu. Mnakubali au mnakataa? Karibu.
Aya, asante.
Ndio pinge hapo.
Ndio.
Asante, asante, asante kwa sababu ya swali. Haya, Yusufu. Nakupa dakika 5 kurudisha.
Kwanza namuonya Onyango asije tena akauliza swali ya ujanja ambayo haina hata msingi wowote, kwa sababu kazungumza na ndio unaona amemaliza muda wake, kwa sababu alikuwa hana nini, alikuwa anatafuta nitatoa swali wapi, ndio anakwenda huku anakimbia kule, anajaribu kutafuta swali.
Hana swali.
Wakati ameona muda umeisha, ndio akarukia kule. Msomaji, twende 62:2, akatafuta swali pale, mahala hakuna swali. Sikiliza haya, namaliza hiyo, nirudi kwa Dasha. Nilimuitisha andiko wapi andiko Ukristo dini ya Mungu? Hakunipa andiko, na tanbihi aliyonipa Kiswahili kilimtatiza. Leo nakufundisha Kiswahili. Teremka chini.
Qur'ani 62 mbili inasema yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu wasiojua kusoma,
62:2. Ndio yeye ndiye aliyemleta. Kwanza Muhammad ameletwa kwa watu wasiojua kusoma, wale Waarabu, akawasilimisha kina Omar, kina Abubakar, kina Uthman, wote akawaingiza katika dini. Walikuwa ni Waislamu wa mwanzo pale Maka. Teremka chini.
anayetokana na wao alafu Aya zake na kuwatakasa
Ambaye anatokana na wao Awasomee aya zake na kuwatakasa.
na kuwafunza kitabu na hekima na elimu nyinginezo.
Ndio.
Na kabla ya haya walikuwa katika upotevu ulio dhahiri.
Kabla ya hayo kina Omar walikuwa wanaabudu Lata, Uza na Manata mpaka wakikula Mungu wakiwa na njaa. Teremka chini.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao
Ndio. Kando na wale Waislamu waliotangulia kule Maka, ameletwa kwa wengine miongoni mwao
walio bado kuungana nao, ambao nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
ambao ni nani? Ndio. Mimi wakati wa Muhammad sikuwa Muislamu, nimekuja nyuma. Sasa huyu ni shida gani tena? Mimi sikuwa wakati wa Muhammad. Kwa hivyo sisi Waislamu tuliokuja nini?
Nyuma.
Wengine. Lakini kina Uthmani walitutangulia, kina Abubakar, kina Ali, kina Sumaya. Lakini sasa ikawa kuna wengine Muhammad ametumwa kwao ambao walikuwa bado hawajaingia, ndio kina Yusufu tulikuwa hatujazaliwa. Sasa tukakuja nyuma. Nadhani ameelewa.
Ameelewa, hata anafurahia kabisa mwalimu.
Msomaji, twende kwa kitabu ambacho Dasha alithibitisha tu Kristo dini ya Mungu. Mfilisiko mkubwa. Chukua African Bible, Matendo ya Mitume 11:27 ndio aliyosoma huyu.
Nimefika. Inasema hivi,
Tanbihi yake hakusoma andiko.
ni tanbihi.
Kwanza niliitisha andiko, wewe unaniletea maelezo hapa ati ndio chukue video. Leo naiweka yote. Tena nini?
Ukristo ni Mungu.
Ukristo.
Ukristo ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo.
Ukristo ni Mungu kutuambia, sio kwamba Ukristo ni dini ya Mungu. Ukristo ni Mungu kutuambia katika Kristo Yesu.
Sisi
Hata sisi Mungu ametuambia mambo ya Wakristo ndani ya Biblia, ya Qur'ani, lakini hakutuambia ni dini yake.
Haya. Dakika 2.
Sawa safi, msomaji. Mungu ametuambia wapi Ukristo?
ndio mwalimu.
Twende 5:14 Qur'ani. Mungu anatuambia habari za Ukristo, lakini hakutuambia ni dini yake. Anatuambia nini?
5:14 inasema hivi Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Aha. Mungu anatueleza kabisa wale ambao wanajisemeaga wanasema wao ni Wakristo.
tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Mungu alichukua ahadi kwao. Aha. Ndio.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bughdha.
Mungu uadui, na ndio nakuta kama Dasha jana Jumamosi aliweka uadui, akasema watu wa Jumapili wote wanaenda motoni, maana wao wa Jumamosi hawaelewani na wanini.
Wa Jumapili
Kwa hivyo Mungu ameweka uadui. Dasha tu wa Jumapili hawaelewani na nini?
na wa Jumamosi.
Ni uadui uliowekwa. Kwa hivyo tunaelezwa habari, Mungu anaeleza habari za hao Wakristo, lakini hakusema ni dini yake. Dini ya Mungu ni ipi? 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
ni Uislamu.
Kwa hivyo dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Tumeomba andiko moja tu, Ukristo dini ya Mungu haipatikani, na mimi nasubiri bado, ikipatikana mimi namfuata Dasha. Andiko sio maelezo hapa, na maelezo yenyewe hata hayasemi hivyo. Tunataka andiko Ukristo dini ya Mungu. Tuko pamoja?
Mwalimu kabisa.
Kwa nini tunaitisha msomaji?
Haya. Sekunde ni 10 tu.
15:18 wa Korintho wa kwanza.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea, yani wamelost.
Ndio. Ndio. Hawa Wakristo mmelost, mmepotea, mshindwe katika jina lako.
Riverside.
Haya. Nataka kuchukua nafasi hii kwanza nishukuru. Masaa yapo, ni mimi mwenyekiti. Nashangaa leo Yusufu na mwenzako mmeparamia kiti changu bwana. Haya. Nataka nipe raia nafasi ya kuuliza maswali. Na nitaanza na upande wa Waislamu. Yote aliye na swali, nakumbuka kwamba swali unauliza kwenye mada. Mimi nina idhini ya kukuambia hiyo umeuliza nje ya mada hatutajibu. Ama hiyo umeuliza kwa mada tutajibu. Kama kunaye ambaye ana swali, microphone iko upande wa Waislamu. Upande wa Waislamu. Haya. Haya. Haya, sitawakata, endeleeni kufikiria. Oh, safi. Safi.
Anaitwa Hassan. Jina imetajwa hapo, si mimi nimetaja. Simama hapo. Hapo tu.
Shukran mwenyekiti kwa kunipa fursa hii adhimu kwanza.
Haya.
Na kabla sijauliza swali pia ningependa kukuomba, umenena ya kwamba ukasema watu wasiulize nje ya mada.
Ehe.
Nadhani hapo jana, mfano mimi siulizi nje ya mada, nitauliza nje ya mada, ndani ya mada. Naye Eliasi akakuja jana akauliza ni kwa nini, akauliza yani jana mada ilikuwa ni dini ya haki, ibada. Akaja akasema juu ya maiti, na huku sema ilikuwa ni nje ya mada. Haya, hiyo utajua. Na ningependa kuuliza swali langu.
Asante, asante. Naomba nirudishe moja kwa moja. Hiyo walimu sasa wanaanza kuvamiana. I dismantle that. Can you go to your question please?
Okay.
Naomba tafadhali walimu wa Kikristo mnyamaze na wa Kiislamu.
Swali langu, nadhani mada ya leo ilikuwa ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, na wakasema ya kwamba yani Yesu Kristo akiwa hapa akija duniani sasa hivi, wakauliza ya kwamba ataingia kama yeye Yesu Kristo, iwapo Yesu Kristo alikuwa ni Mkristo ataingia kanisa gani?
Uliza swali. Hiyo nimekataa.
Kwa maana kanisa wa Kristo ni mingi, lakini mimi Muislamu misikiti yangu ni moja. Hata nikisikia adhana saa 10 Narok naingia kwa sababu ni ya Uislamu, lakini siwezi nikamkuta Dasha akiwa ameabudu Jumamosi akuja aingie Sunday. Yesu ataingia kanisa gani? Kwa maana misikiti ya Uislamu ni moja, dini ni moja, Yesu ataingia misikitini.
Asante. Asante, asante. Nafikiri swali imeeleweka vizuri na ameuliza kwa msisitizo. Amesisitiza vizuri. Amesema hivi, je, Yesu akija kama yeye ni Mkristo ataenda kanisa gani? Maana makanisa mengi. Basi, nani anajibu? Dasha. Dasha ndiye anaingia. Haya, karibu sana. Nikupe dakika 5.
Haya, asante sana ndugu yangu kwa kuuliza swali, ingawa kidogo nimeona kwanza imani yako haufahamu. Wacha nikufahamishe hapa kwa muadhara. Ukisema ya kwamba kila Muislamu anaingia msikiti moja, hiyo si kweli. Na mwalimu wako huyu alithibitisha. Hebu nichukulie Qur'ani moja iko hapo ambaye mwalimu wao alikataa. Hii ya Ahmadiyya. Swali najibu, sio na haraka. Niko dakika 5 za kutembea.
Iko kwenye gunia hapa sio?
Iko hapo.
Oh, ndio hii.
Ndio hiyo.
Hii ni ndio hii eh?
Hiyo ni Qur'ani, tafsiri ya Waislamu gani?
Ahmadiyya sio?
Ahmadiyya.
Naam.
Na hawa wanakubali.
Hawa hawaikubali.
Si alikataa jana na akasema ni ya makafiri.
Alisema ni makafiri.
Kwa hivyo hawa ni Waislamu ambao ni makafiri kwa mujibu wenu. Sasa leo hii ukauliza hivi. Sasa hiyo mwalimu wangu, sasa nichukulie hii ambayo hiyo umesoma saa hii, ukurasa wa 966.
Naam. Inasema hivi.
Alafu nikujibu Yesu ataingia kanisa gani? Soma hiyo.
Wewe muulize swali fupi mwalimu. Kwa nini Iran na Saudia hawaelewani? Kama umesoma na wakili utajua. Inasema hivi, maana mmoja ni dhehebu lingine.
Ndio.
Inasema hivi,
Haya, soma hiyo.
Yusufu analia. Inasema, anasema Mtume, walifarakana Mayahudi na Wakristo makundi 71 au 72.
Ndio. Aha. Ndio.
Watafarakana umma wangu, yaani umma wa makundi 73.
Makundi ngapi? Kumbe Waislamu watagawanikana 70 na ngapi? Na yote itaenda wapi?
73 yatatupwa motoni, kundi moja tu.
Isipokuwa gani? Kwa hivyo hiyo ulikuwa unafikiria mko moja, hiyo sahau, funika hiyo. Sasa acha nikufundishe. Sasa naye Yesu akija ataingia kanisa gani? 16, 18 Mathayo.
Inasema hivi, nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ndio. Ndio. Na juu ya mwamba huu. Kwa hivyo Yesu alijenga nini?
Kanisa lake.
Kwa hivyo akija ataingia nini?
Kanisa lake.
Imekauka kifo cha mende miguu juu. Funika hiyo sasa. Sasa tunakuja tunauliza, Uislamu unatosha kumpeleka mtu mbinguni? 658 Qur'ani, piga mchuzi wake.
658.
Naona wameweka mkutano, unasema imamu nisaidie hapa kimeumana sasa.
Kuna wanafiki wamejenga, usisahau. 658.
Kwanza hata wanafiki wamejenga misikiti, misikiti yote si ya Waislamu. Nipe Qur'ani 907.
Inasema hivi, amesema msikiti yote ni moja.
Inasemaje? Si moja, misikiti yote si moja. Sikia misikiti ingine hapo.
Qur'ani inasema Wako wanafiki.
Inasemaje? Ati
Wako wanafiki wengine walijenga misikiti.
kumbe hata wanafiki wamejenga dini.
Wamejenga misikiti.
Wewe umeuliza swali, unaingia hiyo ya wanafiki.
Haya, inaendelea.
658 Qur'ani.
Una dakika 2.
Hiyo dakika mbili inatosha. Ninaona ya kwamba kuna jamaa hapa kwanza amesoma andiko waliolala katika Kristo wamepotea.
Inasema Uislamu sasa, Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
Twende hiyo. Kumbe Uislamu mtupu hawezi kukusaidia usiingie dini Kwa hivyo lazima uingie Ukristo ndio usiingie motoni.
Motoni.
Sasa naomba sasa ndio Wakorintho ambaye ametoa. Wewe soma 15 aya yake ya 14. Yeye amesoma 15 18.
18.
Sasa wewe anzia 14.
Anapenda, ameona ametoa andiko zuri na nzito.
Biblia isomo hivyo ndugu yangu.
Inasema tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwenu ni bure.
Inasemaje? Kumbe Kristo kama hakufufuka, kuhubiri kwetu ni nini?
Ni bure.
Sasa soma 20.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Kwa hivyo kwa maana Kristo amefufuka, Wakristo hawajafanyaje?
Hawajapotea.
Na Muhammad hajafanyaje? Kwa hivyo wamefanyaje?
Hajafufuka. Wamelost.
Wamepotea hawa. Sasa hiyo nafikiri dakika zangu hazijakwisha mwenyekiti. Naona kama hiyo dakika moja ninatumia.
Una dakika moja.
Haraka ya wapi msomaji? Mwalimu wangu, nipe 12:106 Qur'ani.
Naam. 12:106.
Ni kuonyesha ukiwa Muislamu unaongeza kitu kingine. Si kuwa Muislamu hivi hivi, na ndio ukiangalia hata hii bagi ama kwa mfuko wa Yusufu kuna kitu kingine extra. Soma hiyo.
Tiba na madawa ya rukia. Nasema na haya pepo hapa tunayo.
Na hapa petu tunayo.
Yapo.
Ndio.
Tunafuata Uislamu.
Ndio tunafuata Uislamu.
Lakini tunatia ushirikina pia.
Kumbe hawa bado ni nini?
Shiriki.
Ni washirikina. Unaona hata kule kwa miti naonaga daktari wa miti ya kienyeji anaitwa Yusufu Abdalla.
Yusufu
Aya. Sasa wewe umetoka nje ya mada wewe, lakini sawa. Sawa tu. Sawa tu. Sema hako ndani. Basi nataka upande wa Kristo aliye na swali. Na kumbuka kwamba hapa hatupimi na hatusemi huyu ndiye ameshinda, wewe mwenyewe kajipimie mwenyewe. Upande wa Kristo aliye na swali, unajua waliniambia ukienda pale na usiparticipate, upande ule mwingine unaingia kwa goal. Basi upande wa Kristo aliye na swali akifunga goli moja anahesabiwa goli 3. Haya. Mmoja wako hapa amevaa kati. Haya, safi tu, hamna shida. Uliza swali.
Asante, nataka kuuliza swali hivi.
Ehe.
Mimi najua baadhi ya Wakristo husema kwamba Isa ndiye Mungu. Je, nataka mwalimu wa Kikristo atueleze iwapo kwamba wana
Kidogo kidogo, swali ninayoruhusu ni ya Mkristo kwa Muislamu. Asante.
mimi
Nitakupa nafasi tu.
wacha tu niulize.
Nitakupa nafasi, haina shida. Haina shida. Mtu wa Kikristo aulize kwa Waislamu. Keti tutulie hapo. Nitakupa nafasi. Haya. Anasema msipouliza swali ni kwamba mmekubali dini ni ya Kiislamu na mko tayari kusilimu. Haya, mama yuko hapa. Mama yuko hapa. Hey, Yusufu leo unapigwa ndugu na mama. Haya. Haja tuone. Ulizia hapo, ulizia hapo.
Naulizia hapa.
Haya, ulizia hapo. Ama kuja kuja hivi, kuja kuja hivi, kuja kuja hivi.
Sisi kama wanawake wa Kristo,
Songa tu. Haya, uliza.
sisi kama wanawake wa Kristo tuko na tumaini katika Kristo sawa na waume. Nauliza wanawake Waislamu wako na tumaini, kwa sababu tunaambiwa wale wanaume wa Kiislamu katika ahera watapewa wanawake 72, nao wanawake wa Kiislamu wanatumaini.
Walimu wa Kikristo tafadhali tulieni. Haya. Yusufu, utaniruhusu ujibu hiyo swali hata kama iko nje ya mada, ujibu hiyo swali. Iko ndani ya mada eh? Haya. Yusufu, nimpe dakika 5 eh? Tulia bwana. Dakika ni 5. Ni 5 tu, ngoja kidogo.
Unajua nimeona unashauriana, kwani wataka kunipa tatu?
Nimesema ungoje kidogo. Sasa bwana, huyu jamaa anakimbia mbio. Unajua kuna mtu alikimbia mpaka soksi ikatoka, kiatu ikaachwa mguuni. Anza basi.
Haya, msomaji, kwanza mimi kabla nieleze kuhusiana na tumaini la wanawake wa Kiislamu, maana ni swali kidogo sana.
Ama ni wacha nieleze alafu niendelee. 40 40 Qur'ani, hiyo ndio tumaini ya wanawake wa Kiislamu.
40 40 Qur'an.
40 ndio.
Nimefika mwalimu.
Hebu tuwape tumaini wanawake, alafu turudi tuwapeleke hao wengine motoni. Tena nini?
Afanyaye ubaya atalipwa ile sawa na huo uovu wake,
Afanyaye ubaya, mwenye kufanya ubaya analipo sawia na uovu wake.
na afanyaye wema
Na sikiliza mama, umeuliza swali nzuri. Anayefanya wema
akiwa mwanamume
akiwa mwanaume
au mwanamke
au ni mwanamke, lakini sharti ni Muislamu, awe mwanaume au mwanamke, ndio
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, yani paradiso,
Wanawake wa Kiislamu wataingia wapi?
paradiso, waruzukiwe humo bila
Ndio hisabu. Kwa hivyo matumaini ya wanawake wa Kiislamu wataingia paradise, waruzukiwe humo bila nini?
hisabu wa Kiislamu
Pamoja na wanaume wa nini? Aje atuoneshe andiko kwanza. Unajua alileta statement andiko, mwanamke mmoja wa Kikristo ataingia huko leo nibatizwe, mmoja tu apate uzima wa milele, mwanamke wa Kikristo. Wote ni jikoni.
kabisa.
7:26 kitabu cha Mathayo, wote motoni wao.
7:26 Mathayo
Alafu Adacha aliulizwa andiko, Yesu akitoka mbinguni ataingia kanisa gani? Dasha badala ajibu ati ataingia SDA, kama si Dasha ni wa SDA, ama aseme ataingia Catholic Yesu akija, ama atakuwa Legio Maria ile, ama atakuwa pasudri pata.
kabisa, hata Muislamu
Ameshindwa kusema Yesu ataingia gani.
kabisa
Ikabidi jibu lake ni kutoa makosa nini?
ya Waislamu.
Akasema Waislamu wako na misikiti tofauti tofauti. Allah anasema wa anna masajida lillah, ikiadhiniwa saa hii, iwe msikiti umejengwa ni Shia, iwe msikiti umejengwa na Suni, iwe msikiti umejengwa na Ahmadiyya, ule msikiti uko karibu ndio tunaingia. Tunaingia na misikiti yote ni ya Mungu, hakuna tofauti ya misikiti. Wanaotofautiana ni wanadamu, lakini msikiti ni msikiti. Msomaji akasema ati kuna msikiti wa wanafiki, ati kuna paka ingine ya wanafiki.
Mwalimu
Qur'ani twende harakisha 907, hizo ni sarakasi.
907 inasema hivi,
Ndio. Yaani sasa yeye anasoma juu, asomi chini. Kawaida yake anasoma Qur'ani juu, anaacha chini. Teremka chini.
inasema hivi, na watu wanafiki wengine waliojenga msikiti
Ndio. Ndio. Hakuna wanafiki waliojenga nini? Walipojenga huo msikiti kuliendaje? 100.
100 inasema hivi, hapo angegusa jengo lao hilo waliojenga
Ndio. Hapo angefika. Wanafiki walipojenga msikiti ili wamuue mtume, akampatia mtume wahi, anamwambia jengo lao hilo waliolijenga na nani?
likavunjwa na
Kwa hivyo msikiti ya wanafiki ilivunjwa na nani?
mtume
Kwa hivyo sasa hivi hakuna msikiti ya kina nani?
wa kinafiki Chamende
Akaja akatuambia kwamba Waislamu ni waganga, wanapenda shiriki, sawa?
kabisa.
Ati kwa sababu hizi vibao unaona imeandikwa mganga sijui nani, ile ule ni Muislamu ule.
Dr. Mwamba,
Mwamba ni Muislamu huyo.
sijui ni Mwamba
Akasahau kwamba hapa wako na jamaa anaitwa nani?
anasikiaga kitu Muhammad, amna Galatia tu.
Huyu ni Muislamu. Kwa hivyo unaweza kuwa mganga unaitwa Muhammad, lakini wewe sio nani?
Kumbe ni msabato.
Kumbe ni Msabato, lakini anaitwa nani? Na anapiga nini?
Muhammad anapinga dini, anapiga ramli huyu
Anapiga ramli. Kwa hivyo jina, kuwekwa jina Muislamu. Kuna wale ukiingia kwa YouTube, kuna wale wachawi wa Kikisii, wale waliogongwa wakauliwa, wengine wakachomwa, walikuwa Waislamu.
kabisa. Hapana, Wagalatia
Ukienda Ukambani kumejaa uchawi, sawa?
kabisa, hamna
Waislamu.
Haya, haya.
Kuna yule jamaa ambaye alizini na bibi ya watu, alikuwa anatoka wadudu katika sehemu yake, tupu yake ya mbele, alifanyiwa hivyo na Waislamu.
mwalimu.
Kuja polepole kijana. Salamu alaikum.
Haya, haya, haya. Lakini umetoka nje ya mada ukataja makabila ya watu.
Kama alivyotoka.
Kama ningekuwa na ruhusa kutoka kwa imamu ningekuomba uombe msamaha kwa Wakisii na watu wengine, lakini kwa niaba yako
Siwezi omba na yeye aombe msamaha kwa Waislamu. Wewe vipi mwenyekiti kama mwadilifu?
unajua Yusufu anataka kuwa mwenyekiti. Basi nafasi ni ya ndugu yangu pale aweze kuchukua nafasi. Anyway, alikuwa anapeana mfano sawa na vile ambavyo wengine wamepeana. Kwa hivyo usiichukue in a personal way, ichukue tu kama mfano wa mwalimu, vile ambavyo anaweza peana mfano anapofundisha. Basi nafasi ndio hiyo.
Asante bwana mwenyekiti. Swali langu ni je, kwa Wakristo mnamchukua Yesu kama ni nabii ama ndiye Mungu? Kwa sababu mara mingi unapopita makanisani utasikia wasema Bwana asifiwe. Haya, sasa mtanijibu hapo. Kisha ya pili, iwapo mnamchukua kama yeye ndiye Mungu ama ni mwana wa Mungu ama ni Mungu watatu wanaosikizana, mnipatie aya katika Biblia inayosema kwamba Yesu mwenyewe anasema mimi ndiye Mungu, mniabudu.
Kidogo tu, kidogo tu. Mkutano ni wangu nikiwa na imamu. Ajibu ama asijibu? Imamu. Asante. Imamu ameamua. Although iko nje ya mada, ijibiwe. Basi, shika.
Haya, mimi kama vile nimeelewa amesema tunamwamini Yesu kama nani, na anataka andiko ya kwamba Yesu mwenyewe aseme ya kwamba tumwabudu. Hiyo ndio hiyo. Sasa naomba unisaidie kwanza ine aya yake ya 10 kitabu cha Mathayo kwanza, alafu tuweze kumjibu tu vizuri kwa taratibu, alafu tuingie kwa maneno ya Yusufu kidogo. Soma.
Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Simama. Kwa hivyo yule ambaye anafaa kusujudiwa lazima akuwe ni Mungu. Kwa hivyo Yesu kama ni Mungu lazima atasujudiwa, lakini kama si Mungu hatasujudiwa. Sasa nipe 28:17 Mathayo. Yule ambaye anasujudiwa anakuwa ni Mungu, na Yesu amesema yule anafaa kusujudiwa lazima akuwe ni Mungu. Soma andiko
28:17 Mathayo.
28:17 Mathayo.
Nao walipomuona walimsujudia
Nao walipomuona walimsujudia nani?
Yesu.
Na yule anafaa kusujudiwa ni nani?
Ni Mungu, amesujudiwa.
Na Yesu amefanyaje? Sasa tunaenda kuabudiwa. Wewe Yesu, yule anafaa kuabudiwa ni Mungu, wewe unaabudiwa. 24:54 Luka.
24:54 kitabu cha Luka.
Hey.
Maandiko ndiyo yanasema, natumai muulizaji anaandika.
Ndio. Ehe.
Inasema hivi 44, kisha akamwambia, haya ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi.
Inasemaje? Hey. Anzia 52.
52 inasema
Ndio. Wakafanyaje?
wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu.
Ehe. Kwa hivyo Yesu akaabudi na akasujudi, na yule anafaa kuabudiwa ni nani?
Akaabudiwa, akasujudiwa. Ni Mungu peke yake.
Mwenye anafaa kusujudiwa ni nani?
Mungu.
Sasa kwa nini akasujudiwa? Kitabu cha Tito 2:13, alafu niingie sasa kwenye chembechembe za Yusufu.
Inasema hivi,
Inasemaje?
Tito 2 inasema tumaini lenye baraka, mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
13, tukilitazamia na mafunuo na Kwa hivyo Yesu ni Mungu na anasujudiwa na anaabudiwa. Sasa Yusufu, naomba nikupe salamu. 7:8 7:9 kitabu cha Mhubiri. Yusufu, sikia hiyo.
7:9 kitabu cha Mhubiri.
Mhubiri inasemaje?
Hasira inasema usifanye haraka kukasirika
Usifanye haraka kukasirika.
rohoni mwako, kwa maana hasira kifuani mwa mpumbavu.
Kwa nini? Ukaa, usiweke hasira ndugu yangu, hatupigani hapa. Alafu mimi sijataja mtu hata kabila fulani. Mimi nimetoa andiko ndani ya Qur'ani ikasema japo tunafuata Uislamu, tunafuata ushirikina. Unaona eh? Sasa ukitoa andiko useme wa Kisii wachawi, Wakamba wachawi, lakini hiyo ni maneno yako ya mdomo na hasira zako. Sasa mada ya leo haikukuwa Wakisii wala Wakamba. Mimi nimetoa andiko, na ukitaka uchawi ninaweza kutoa 202 Qur'ani ikisema uchawi Waislamu, na ni andiko. Lakini wewe ukuje utoe uchawi wa Kisii, toa, soma hiyo. Ndio nikwambia una maneno mengi ambayo haina maandiko. Soma hiyo.
Inasema 202.
Qur'ani.
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu
Wa hiyo imetaja wachawi wa sasa kuja utoe andiko wachawi wa Kisii, wachawi wa Kamba, kuja toa.
Haya. Naomba tu kwa neema za Mungu swala la wachawi kina nani iishe tu hivyo tu. Sasa bwana, mimi ni mwenyekiti. Mimi ni mwenyekiti jameni. Biblia hakuna. Yusufu na Dasha nitawatuma nje ya mkutano. Tafadhali Maswala ya wachawi kwisha. Sitaki swali kama hiyo. Basi kuja uulize swali. Kuja uulize swali, na hiyo ndio ya mwisho na tufunge mkutano.
Muda umekufa naona.
Haya, wacha swali ulizwe. Hamna shida, wacha swali ulizwe. Alafu Yusufu, naomba ukisimama usitaje neno wachawi. Ukitaja nitafunga mkutano. Thank you.
Nashukuru sana mwenyekiti. Swali kwa Mwalimu Yusuf ambaye amedhihirisha akasema kwamba Uislamu ni dini ya kweli. Kama ilivyo katika Ukristo, tunatumaini ya kwamba Yesu atakapokuja atalaki kanisa ambalo ni watu wake. Je, mnatumaini mwanzilishi wa kanisa, wa dini ya Uislamu ambaye ni Mtume Muhammad kuja kwa mara ya pili ili kuja kuchukua Waislamu? Asante.
I think that's a very learned question. I should qualify it to say that. Hai, Yusufu ako hapa, atuambie tumaini lake ni wapi.
Nashukuru sana, swali umeuliza swali nzuri na nimesikia umesikiza mada vizuri. Anasema wao wanatumaini kwamba Yesu akija anakuja kuwachukua.
Kabisa.
Je, sisi tunatumaini kama Muhammad atakuja kutuchukua? Kwanza Yesu, yeye huyu Yesu hakuna mtu anakuja kuchukua hapa. Msomaji, Yesu mwenyewe haji kuwachukua nyinyi, kwa sababu Yesu anasema Yerusalemu mpya inakuja kwa sababu ya kina nani?
Mwalimu,
Twende Ufunuo Yohana 21:19, twende pale kwanza. Ndio.
21:19, Ufunuo Yohana 21:19.
Ndio. Aha. Nimetii tu mwenyekiti. Wacha nifanye heshima ya mwenyekiti. Teremka chini.
21:19.
Ndio, 21:9. Ndio.
9. Inasema hivi mwalimu, kwa haraka haraka, akaja mmoja wale malaika saba
Akaja mmoja wale malaika saba.
waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, na akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi mke wa mwana kondoo,
Ndio. Aha. Kwa hivyo huyu anaonyeshwa mke wa nani?
wa mwana kondoo Yesu, wa Yesu.
Mwanakondoo ni nani? Kwa hivyo anaonyeshwa mke wa nani? Wewe ulijua Yesu ana mke, jua kwamba atapata mke kwanza. Akija anakuja aoe kwanza, apate binti mzuri. Ukisoma Wakorintho wa pili 11:2 anaoa bikira. Teremka chini.
Inasema akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa
Ndio. Akalichukua katika roho katika mlima mkubwa,
mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, yaspi safi kama bilauri.
Yerusalemu ulikuwa ndio kama ndio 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 ndio
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12 na majina yameandikwa, ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
ndio, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila. Kumbe Yesu akija na Yerusalemu mpya anachukua kina nani?
Waisraeli kuoa.
Baada ya kufanya nini? Haya, akawa na binti bikira. Wakorintho wa pili 11:2 nimesema uangalie, ataoa bikira. Msomaji akauliza, sisi tuna matumaini gani?
Mwalimu
Muhammad kwanza, Qur'ani twende 8:8-24 baruani.
8:24 baruani 8
Alafu Dasha ameharibu maneno, anasema kwamba Yesu ni Mungu, na juzi hapa alitufundisha kwamba ati Yesu alikufa wapi?
msalabani
Kwa hivyo leo tunatangaza kifo cha nani?
cha Mungu wa Dasha
Kwa maana kama Yesu ni Mungu tena kafa. Imagine Nyasaye oseto Mungu inna lillahi.
amekufa, wa inna ilaihi rajiun
Juzi alituambia Yesu ndiye mtume wa ulimwengu, sawa?
kabisa.
Tena leo amesema ni nani?
Ati ni Mungu
Yaani Yesu anakuwa leo ni mtume, kesho ni mwana, kesho tena alikuwa mwana wa nani?
wa Mungu, ni Mungu.
Tena leo amesema ni nani? Hauoni msiba? Wachaneni na Ukristo.
Enyi mlioamini,
Sasa Yesu ni mwana, ni mtume, ni Mungu, yaani ni kila kitu.
Haya, una dakika 2 tafadhali.
Ndio hii inatosha.
enyi mlioamini, mwitikeni Mwenyezi Mungu na mtume anapokuitieni jambo la kukupeni uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Kwa hivyo Muhammad anatupatia nini?
Uzima wa milele
Tumaini letu liko kwa Muhammad, ukifuata Muhammad utapata nini?
Uzima wa milele.
Na ndio nasikia wanaume Waislamu na wanawake Waislamu watapata nini?
Paradiso, uzima wa milele.
Wakristo wataenda wapi? 7:26 kitabu cha Mathayo. Dakika 2 zatosha hizo.
7:26 Mathayo.
Zatosha kuwapeleka motoni. Kujeni kwa Uislamu. Peleka chini.
7:26 Mathayo.
Harakisha msomaji.
Naharakisha 7:26.
Ndio.
Inasema hivi, na kila asikie.
Inasema nini?
7:26 21.
21. Onyango anasikia raha. Teremka chini.
Si kila mtu aniambie Bwana Bwana
Sio kila mtu ananiambia Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa Mungu mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Wengi Bwana,
Wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
in the name of Jesus, pepo toka. Walitoa pepo kwa jina la Yesu. Teremka chini.
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako
Ndio viwete wanatembea, vipofu wanaona. Teremka chini.
miujiza, na kufanya miujiza mingi.
Ndio, ndio.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Yesu atawaambia dhahiri.
sikuwajua nyinyi kamwe.
Yesu ajui hawa Wakristo wanaofanya miujiza kwa jina la nani?
La Yesu kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Ndio, ndio. Kwa hivyo Wakristo wote wanaenda wapi?
Motoni.
15:18 Wakorintho wa kwanza.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea, wamepotea.
Ndio, ndio, ndio. Kwa hivyo hao wote wamefanya nini? Salamu alaikum warahmatullahi. Hiyo dosi imetosha mpaka kesho.
Asante, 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 asante. Nashukuru. Sione. Unajua nimejua hawa walimu kumbe wanang'ang'ania kufunga. Haya, kesho nitawasimamisha nyinyi wote na mic, mfunge mkiwa wawili. Mfunge wawili. Haya, asante. Lakini hiyo ndio muadhara na sheria zake. Kuna wengine wamenilalamikia kidogo kidogo eti ya kwamba unajua mimi hata mimi napewa sheria hapa. Napewa sheria za muadhara hapa. Kwa hivyo usilalamike. Ukiuliza swali nje ya mada naambiwa hiyo isijibiwe. Lakini nashukuru sana imamu leo amesema wacha tu ajibu. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii ambayo Mwenyezi Mungu ametupa nafasi.